Andika notes. Ingawa tunanili hapa. Andika notes. Kwanza, sheria ya kwanza, momentum ni nini kwanza? Momentum, unajua momentum. Hii momentum ni neno la physics hilo. Sawa, ni physics hiyo. Inabidi nikufundishe physics. Usipojua principle haina maana. Sio pale point yangu eh? Nimeandika na notes mara ya kwanza nimeandika notes hapa. Hii hapa. Momentum ni sawa sawa na mass au uzito zidisha velocity. Velocity maana yake ni speed. Sawa? Andika hiyo. Sawa sawa na mass au uzito. Halo? Uzito. Umenipata? Okay, zidisha nini? Velocity. Ndiyo maana ya nini? Ya momentum. Tuko pamoja eh? Sawa. Tuko pamoja jamani? Kwa hiyo maana yake momentum ni mass times nini? Velocity. Tunafanya definition kwanza kabla sijaenda mbele. Umenipata? Bila shaka kila mtu anajua mass. Mass ni nani? Nini? Ni uzito. Si ndio hivyo au?
Ndio.
Okay. Velocity ni nini hiyo? Ni kama vile speed fulani. Umeelewa point yangu eh? Tuko pamoja eh? Tuko vizuri hapo jamani? Tuta define kwenye biashara zetu. Lakini vile vile kuna definition nyingine hapa ya momentum. Inasema hivi, is the feeling you are moving towards somewhere by the results of your action. Hello. Okay? Ni hali ya kujihisi unaelekea somewhere, mahali fulani kutokana na vitendo vyako. Hello. Naenda kwa speed sana eh? Oh, hallelujah. Wewe ulisoma nini na nili ile isha ni isha eh? Imla. Darasa la kwanza kabisa. Narudia tena. Momentum sawa sawa na mass au uzito zidisha kwa velocity. Velocity maana yake ni nini jamani? Speed. Ndio hivyo eh? Tuta define. Definition nyingine ya momentum ni kwamba is the feeling you are moving towards somewhere by the results of your action. Ni hisia unayoipata na tafsiri kikawaida. Ni hisia unayoipata inayotokana na, okay, hisia unayoipata kwamba unaelekea sehemu fulani kutokana na vitendo vyako. Hello. Tuko pamoja eh? Ndio nini ndio momentum. Sawa? Ndio maana nini ya momentum. Sawa? Momentum katika biashara nataka nidefine kwa haraka haraka. Ni ile hali unayoipata pale ambapo unavunja kwa haraka na kwa spidi kwa muda mfupi. Hello. Kuna yule daktari aliyeanza hapa na wiki 3 au 4.
Hello.
Umemwona yule jamaa? Maana yake anapiga faster, kwanza anakuwa superstar haraka. Sio hivyo au? Unajulikana haraka, watu wanakufahamu haraka. Maana yake huyu jamaa anafanya vitendo sahihi, anaenda haraka huyu. Nilipoanza biashara ya BF Suma mwaka 2017 mwezi wa 5 nikawa superstar, nikapewa na tuzo ya kiongozi bora wa mwaka. Niko star 4 naelekea star 5. Hello. Yani faster tu mapema ni Mwijage ndio nani huyo Mwijage? Mimi rafiki yangu ndo madao tuna formula moja. Hivi inakuwaje si wote hatujui? Ukiwa hapa BF Suma haujatikisa mtu. Yaani wewe upo hapa BF Suma like everybody else. Maana yake wewe momentum yako ni ndogo sana. Hujafanya kitu ambacho kinawashtua watu. Hello. Maana yake ukiwa na momentum kwenye biashara maana yake unauza haraka, volume za maana, una join watu kwa speed, unaenda haraka kila kitu. Kwa nani anamfahamu Zakaria hapa? Kila mtu anamjua Zakaria, lakini Zakaria ameshawahi kusimama akafanya presentation. Umeshamuona ana train watu. Maana mtu akiwa na momentum atajulikana tu. Yaani huna haja ya kuongea kwamba kuna jamaa mpya amejiunga pale, jamaa anapiga mwingi, inaeleweka tu, jamaa anavunja. Na kwa muda mfupi inawezekana ana miezi 6 afu kuna watu wana mwaka 3 4 wanakuja kumuuliza, wameshakuwa master wao. Tufundishe unafanya nini? Wewe unafanyaje? Yaani anaonekana hata kama ni watu anatikiza watu somewhere. Hello. Tuwa moja eh? Ehe, hawezi aje jamani. Sasa umeshaelewa maana ya momentum. Sheria ya kwanza ya momentum katika biashara yako ni kwamba hivi, momentum yani maana yake ile hali ya kuvunja kwa spidi, kwenda haraka haraka na kuvunja rekodi. Sheria ya kwanza. Sheria namba 1 andika, inasema hivi. Personal momentum haiwezi kuishinda team momentum. Rule namba 1. Maana yake momentum yako binafsi haizidi momentum ya timu yako. Haitotokea hiyo. Narudia tena. Ngani ulio kwa definition ya kawaida. Ile hali katika biashara yako unayoipata ambapo unavunja renki haraka kwa spidi kubwa, unauza kwa haraka, unajua ni watu wengi, unaponyesha watu wengi, watu wamepata bidhaa wengi, una wateja wengi, una watu wengi.
Haiwezi kuzidi ya timu yako. Yako haiwezi kuzidi ya timu yako. Maana yake wewe binafsi momentum ya timu inatengenezwa na kiongozi wa ile timu husika. Ndio momentum ya timu inatengenezwa. Kuna watu hapa leo wapo kwenye biashara yetu wanasema hivi, siku nikimpata mtu kama Mwijage, umeona yani? Umeona yani nipate jembe langu moja hapa, jembe langu la pili hapo, alafu ya mchafu. Maana jinsi ulivyo na momentum yako huwezi kupata watu walio kama wewe. Yaani ndio haiwezi kushinda. Ndio maana siku zote kiongozi anayevunja ana kiongozi anayevunja chini yake. Si ndio hivyo? Wakati mimi naupiga mwingi kuna Ndobandola hapa ninaupiga mwingi. Nimesajili hapo, umenipata? Wakati naupiga mwingi hapa kuna Minata anaupiga mwingi hapa. Nimesajili hapo. Si ndio hivyo? Wakati naupiga mwingi hapa kuna Zakaria hapa anaupiga mwingi hapo. Nimesajili hapo. Maanake hivi wewe una bahati sana. Yaani unapata watu wazuri tu. Sheria ya momentum inasema personal momentum haiwezi kushinda team momentum. Ndio ruru. Yaani utapinga, utasema naombea. Na kinachotokea ni hapa. Ikitokea kiongozi mtu amemjoin mtu mwenye momentum kubwa, alafu yeye ana momentum ndogo, anamuua yule mtu mwenye momentum kubwa. Ndio maana mimi kwenye timu hapa huwaga nawaona watu ambao wanakufa ambao wana potential. Nawaona kabisa. Pia hapo leader yako nani? Fulani sio wewe. Anasema huyu hapa analostishwa na leader wake hivi. Kwa sababu kwenye sheria ya uongozi kuna sheria ya kwanza inaitwa the law of lead. Uwezo wa kiongozi hauwezi, uwezo wa kiongozi ndio mwisho wa timu yake. Lead imeishia hapo. Law namba 1 katika kitabu cha 21 Irrefutable Laws of Leadership. Kwa hiyo kwenye sheria za momentum ni kwamba momentum ya kiongozi ndio mwisho wa momentum ya timu. Ndio maana kipindi kile ambapo nimeenda kwenye GBV 60 nilikuwa si train yoyote. Niko busy kwenye sebule nafundisha, nafanya presentation na na qualify namaliza. Lakini watu waliuza sana wakajua ni watu wengi kwa sababu nilikuwa mimi ndio leader, nipo kwenye momentum. Mbele. Na liquidity kwenye nipo nafanya presentation nyumba juu ya nyumba, nyumba juu ya nyumba nafanya presentation, niko na Zakaria na timu yake. Nikamaliza nikawa senior crown leader pale kuangalia GBV 68. Na mimi nilikuwa nimequalify wiki moja kabla, nimeshamaliza yani, nimeshamaliza, nimemaliza. Kwa sababu nilikuwa niko kwenye form. Mmejaza ukumbi kwa sababu mie nimeupiga mwingi. Niko mbele yani, mbele. Nimekuja wiki siku 7. Silali, siamki, nipo nafanya kazi. Kwa sababu ndio maana watu rule of momentum inasema kwamba leader momentum haiwezi kushinda team momentum. Kwa hiyo ikitokea ukasema kwamba nataka nivunje sana rekodi, nikwambia okay, ni kitu kizuri. Hebu nieleze momentum yako. Leader, una personal sales zinazoeleweka. Huna watu waliojoin wanaoeleweka. You are struggling financially. Wewe binafsi huwezi kuwasaidia watu wako wakavunja. Mwambie mwenzako mabadiliko yanaanza na wewe kwanza kwenye biashara yako.
Mabadiliko yanaanza.
Na ndio maana biashara yetu ni uongozi. Uongozi ni uwezo wa kujiamrisha wewe mwenyewe na kujifuata. Halo. Sisi tunaongeaga haya mambo au? Ina apply na kwenye momentum vile vile. Ndio maana mtu ambaye mwenye momentum anakuwa kiongozi automatic. Yaani huna haja wewe ya kuwa kiongozi. Utaongoza hata watu ambao sio timu yako kwa sababu si unavunja. Watakuja tu huko. Watakuja huko kutoka magharibi na mashariki watakuja. Ai, sasa tumesikia kuna mtu. Ndio maana kwa sheria ya momentum kwenye network marketing nyingine nasema hivi. Jilipue moto, jiwashe moto, alafu waache watu waje kuangalia. Umeelewa jamani? Umejilipua yani pale umeshaungua tayari, yani huko umeungua, yani unawaka moto. Watu watakuja tu kuangalia bana. Ah, jamaa umetisha sana, yani wanakuja. Ndio maana ya momentum. Maana yake umewaka moto wewe mwenyewe uelewe, yani una liquid kama una akili nzuri, una style kama una akili nzuri. Uko mbele yani. Front. Ndio maana kwenye kawa nikaenda Arusha siku 20 kabla. Alafu nikamwambia viongozi, viongozi njooni. Unajua, nikawa niende bana. Nikaenda mapema kabla ya wengine. Kwa sababu najua nisingeenda mapema wasingekuja wengine, kwa sababu sheria ya momentum inasemaje? Personal moment, leader momentum ndio momentum ya timu yake. Jamani tunaelewana hapo au? Nielewe hapo. Msipoelewa hizi principles tutakuwa tunawapiga kila siku, utakuwa una complain. Nikimuona mtu ana complain kuhusu timu yake, ana complain hamna sales, maana yake hana personal momentum. Hana personal momentum. Na mimi najua watu wengi wazuri wanavaa vizuri BFC, wana hope ya kuwa milionea, lakini hawana personal momentum. Wengi sana. Na wanaona watu wenye personal momentum kwamba kama vile wana bahati, ni sheria. Hawa apply, wapo hapa na ninawapiga sasa hivi hapa, nawagusa moyoni mwe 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 mwanasema oh haleluya, nilikuwa wapi? Ndio haya mambo ninayo mengi mimi.
Sema tu watu wengi hawapo tayari, yaani hawapo tayari kufundishika. Wengi sana hapa nawajua. Hawapo tayari. Nayo mengi. Wanasema na hili limetoka wapi? Hey. Subiri bado hujaona sasa. Okay? Sheria ya momentum hiyo. Tunaenda bado hapa tutawafundisha kuhusu hii mass ni nini. Tutafika kote huko. Tunakuja sasa. Kuna sheria ya motion. Kwa sababu mtu kwenye momentum tunaongelea upo kwenye motion, huko kule kwenye motion, sio hivyo? Of course. Sasa usipojua Newton first law of motion utapoteza muda wako. Nataka nikufundishe kibiashara inafanyaje kazi. Newton first law of motion ina apply katika biashara yetu hii hapa. Inasema hivi na nitaitafsiri. Okay? Motion maana yake upo katika speed ya unafanya mambo, sawa? Inasema hivi: an object in rest will stay at rest. Okay? An object in motion will stay in motion with the same speed, direction unless acted upon unbalanced force. Ngoja nirudie tena vizuri hivi. An object in rest will stay at rest. An object in motion will stay in motion with the same speed and direction unless acted upon unbalanced force. Umenipata? Au if a body is at rest or moving at constant speed in a straight line, it will remain at rest or keep moving in a straight line at a constant speed unless it acted upon a force. Ni hivi, nataka nitafsirie kwamba hivi. Mtu mwenye momentum, umenipata? Ambaye anaenda kwa speed fulani, au mtu ambaye ametulia, umenipata? Ambaye hafanyi chochote katika timu yako, sawa? Ataendelea kutulia vile vile. Na mtu ambaye anaenda huku ataendelea kwenda hivyo hivyo mpaka pale ambapo kutakuwa kuna force iliyo nje ikabadilisha uelekeo wa ule mtu au ikamstua ule aliyekaa akaondoka. Si umeelewa point yangu? Maana yake kwenye timu yako mtu ambaye yupo at rest, maana yake hafanyi chochote. Si umeelewa point yangu eh? Ataendelea kuwa hivyo hivyo, yupo at rest. Na mtu ambaye anafanya kidogo kwa kuelekea somewhere, labda anafanya wrong au sahihi. Umeipata? Ataelekea hivyo hivyo mpaka, mwambie mwenzako mpaka itakapotokea force ambayo itambadilisha na kuwa kwenda katika direction fulani. Sio point yangu eh? Sheria hii ina maana sana. Maana yake ni hapa hivi. Kwenye kujenga, kwa nini unapojenga team, okay? Unapojenga team, watu wako ambao hawafanyi chochote wataendelea kutokufanya chochote. Na watu wako ambao wanafanya kidogo kidogo wataendelea kutokufanya kidogo kidogo. Pale mpaka pale ambapo either ni leader litata jingine lita create momentum na kuanza kufanya vitu kawa uncomfortable, ndio wale watu wataanza kuenda kwenye direction ya yule kiongozi. Hello. Umenipata point yangu eh? Maana yake hivi, hii sheria pia unatakiwa uitumie katika personal development. Kwamba kama wewe mawazo yako ni ya hivi, yapo mgando yanaelekea hivi, yani wewe unaendaga hivi, utaendelea kuwa hivyo hivyo mpaka pale ambapo yatatokea mawazo mengine yatakufanya ubadilike uelekeo wako ili ubadilishe njia zako na uvunje rekodi au uwe wa chini. Umepata point yangu? Ndio maana mtu ambaye hayupo katika momentum hawezi kwenda kumwamsha mtu mwingine ambaye hayupo kwenye momentum. Kuna viongozi wako hivi kwamba wewe umejiona watu wangapi mwezi huu kiongozi? Mmoja. Okay, sawa. Ila watu wangu hata hawajoini. Wewe mwezi huu, mwezi uliopita a mwezi uliopita a. Vipi? Wafu kwa wafu wanafufuana. Nakupa law sasa. Njia pekee ya kuwa motivate watu kwenye timu yako ni kuvunja sana na kuwa unafanya zaidi. Ndio njia pekee. Watu wako wakiwa hawafanyi, hata hutaki kuambia nyie fanyeni. Unapiga picha unauza pointi 500. Queen of Sales umechukua, umejoin mtu mwingine mpya ambaye amekuwa Queen of Sales. Unafanya pesa semina nyumbani, unauza zaidi. Watu wako wanasema kiongozi, sasa tuko tayari kufanya kazi. Tuje tu kufanya na wewe. Umenipata? Maana yake wewe walikuwa wanaenda straight line au wamekuwa katika rest hawafanyi chochote. Wewe ndio umekuwa force ya nje ambayo imebadilisha uelekeo wao. Maana yake tuna motivate team zetu sio kwa speech. Huwa tuna motivate team zetu katika activity na performance na winning. Hello.
Hello.
Hello. Haya. Naenda sheria ya tatu. Tarudi huko kote. Inaitwa the law of inertia. What is inertia? Kwenye physics tunasema hivi. Inertia is the resistance of any physical object to any change in velocity. Ni ile resistance inapotokea pale ambapo kitu ambacho kinaelekea au kipo kinakoenda somewhere kinakirudisha nyuma. Yaani maana yake hivi. Kuna sheria ya Newton inasema hivi.
In every action there is equal and opposite reaction. Hello. Kwenye chochote ambacho unakifanya kuna force nyingine ambayo inazuia kukurudisha nyuma. Umeipata point yangu? Sasa unapokuwa kwenye momentum lazima ujue hiyo law of inertia. Okay? Unapotaka kujenga momentum katika biashara yako, nitakuja kuelezea zaidi. Unatakiwa ujue factors ambazo zinafanya wewe usiwe na momentum. Hello. Vitu ambavyo vinakuzuia wewe usijenge momentum. Watu wa kwanza wenye timu ni timu ulionayo sasa hivi. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Andika hapo, timu ulionayo sasa hivi. Hiyo inakuzuia usiwe na momentum. Timu ulionayo. Mwambie mwenzako timu ulionayo.
Timu ulionayo.
Kama wewe una watu 10 kwenye timu yako na wanafanya pointi jumla kila miezi kwa miezi 6, jumla ya pointi zao ni 500 500 500 1000 1000 1000 1000. Maana yake hiyo ndio uwezo walionao. Sio hivyo? Watakiwa uache uende ukatafute watu wengine kabisa, utengeneze new success story in your life. Build new success story. Haimaanishi kwamba hawa umewaacha uongee nao, unafanya nao kazi katika groups, sio personal. Wewe una mtu anaitwa Dani, sivyo tayari au? Sasa unamuita wa nini? Hello Dani, njoo tukae hapa. Sasa fanya mwenyewe, kwa sababu uende ukajenge miguu mingine. Sasa si basi hapa. Hello. Mimi Dani, wewe mama unataka umpe direction. Fanya hivi, unamwachia majukumu. Unaendelea kutafuta watu wengine wapya huko. Huko busy una win. Hello. Tuko pamoja jamani eh? Kwa kitu cha kwanza ambacho kinaua dalili yako, momentum yako ni watu waliokuzunguka. Kitu cha pili kinachoua momentum yako ni taarifa hasi. Hello. Unapokuwa katika momentum alafu unafuatilia vitu ambavyo havikusaidii, vinavyoingia ndani yako vina kuslow down. Maanake unapokuwa katika ukitaka kujenga kuvunja rekodi, inabidi ulinde moyo wako kuliko kitu chochote. Hello. Kwa sababu mtu aliyepo kwenye momentum, sheria zinasema, ni sheria inasema, sheria namba 2 ya sheria kwamba kitu kitaendelea kuwepo katika ule uelekeo wake, sio hivyo? Hadi ipatikane force nyingine ambayo itabadilisha uelekeo, sio hivyo? Sasa ukiwa una taarifa hasi, taarifa hasi ni moja ya vitu ambavyo vinafanya wewe uwe na huna momentum. Ndio maana asilimia kubwa ya watu wengi hawana momentum, wanahudhuria misiba, wanaenda sijui kwenye vitu gani vya, yaani vitu vile ambavyo vinatoa emotion. Sasa nataka nikupe mfano. Sikwambii usihudhurie misiba, nakwambia chukulia mfano wewe ndio CEO wa kampuni yako mwenyewe, umeianzisha ni changa. Huna kitu kingine chochote, ndio umeacha kazi. Una uwezo wewe wa kutokwenda kwenye hiyo ofisi kwa sababu ikiwa bado changa kwa muda wa wiki nzima kwa sababu umeenda kwenye msiba. Sina kufa kesho asubuhi au? Jamani tunaelewana? Okay? Taarifa nini? Hasi. Unapotaka kujenga momentum, maana yake inabidi ujue taarifa ambazo unazisikiliza. Una focus kwenye vitu ambavyo vinakumotivate, vitu ambavyo vinakufanya uende mbele. Basi tena unafunga, mwambie mwenzako kufunga. Inabidi siku moja funga siku 30 au 90 za kutokusikiliza kitu chanya. Mbona mnafunga vyakula nyinyi? Sema mimi leo nafunga, kuanzia leo mimi sitosikiliza taarifa yote ambayo ni hasi, sisikilizi. Nimefunga kwa siku 90. Kutokusikiliza vitu chanya. Unafunga tumbo lakini ufungi akili. Fungeni basi akili basi. Alafu huo muda ambao muda fulani nakuwa na sali na ninasoma, nailisha akili yangu sasa nafuturu. Unafuturu kitabu cha Joel Nanauka, unafuturu basi. Unafuturu. Sikuna unasema kulisha akili au? Hey, fanya hivyo kwa siku 30 utagundua kwamba utakuwa una spidi kubwa sana. Jamani tunaelewana jamani? Tuko vizuri eh? Haya. Kitu kingine ambacho kinaua momentum ya watu ni kutokufanya kazi ambazo zinawaingizia pesa katika biashara ya mtandao. Halo. Momentum inaua. Kama nilivyosema katika sheria hii hapa ya pili. Kitu kikija nje ndio kinachoweza kuslow down. Kwa hiyo ukiwa katika momentum tegemea kuna kitu kitakuja nje kuslow down. Umelipata eh? Okay, sawa. Kazi ambazo haziingizi hela. Ngoja nikupe siri kwenye biashara sasa. Mwambie mwenzako nichukua siri. Ni hivi. Soma kuanzia saa 8 usiku, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12, soma dawa, sikiza video za Mwijage. Umenipata? Ukifika muda wa asubuhi tu saa 1, huo muda sio kusoma chochote, ni muda wa kufanya kazi. Unatakiwa uwe in front of the customer, mtu ambaye atakupa hela. Basi kama upo ukipiga simu hello, ile yonzi ni shilingi 32. Ukipiga simu unasema hello, unakuja lini kwenye seminar hapa? Hello, unaanza lini biashara? Ukiwa unakaa na mtu unaongea nini kuhusu hii biashara inafanyika hivi au unachukua hizi mbili au hizi. Basi ukimwona mtu katika asubuhi, yani mapema, kiongozi, hem, naomba utufundishe basi dawa.
Vijana dawa wewe asubuhi wewe. Nataka nikutumie vitu kwenye WhatsApp uangalie huko, afu tukija tuna discuss tulichojifunza, si ndio hivyo? Sasa hivyo utapiga kwenye biashara hii, utakuwa unafanya sana kazi, kumbe ni movement, hamna progress pale, umepigwa tu. Ingawa unaonekana ni kipanga. Tuko pamoja jamani? Eh? Kitu kingine ambacho kinafanya tu wa slow ni nini sasa? Anajikuta sasa pale vitu vingine hivi, mimi nikae na wewe nikufundishe, niweza kukufundisha pale labda sijui saikolojia ya mteja. Yaani nakufundisha saikolojia ya mteja sasa hivi au sababu nimesoma kitabu usiku pale, nimekaa na wewe, nimeweka group langu saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 nipo nafundisha saikolojia ya mteja, yani uelewe yani. Wewe kanunue kitabu usome. Mimi niko busy nafanya income generating activities. Ndio hivyo au? Nimeshafundisha hiyo training ya income generating activity, lakini nikija hapa ofisini nakutana na watu pale, wale wanachati, hawa wanasoma kitabu, hawa wanafundishana dawa, hawa basi nawaangalia pale. Nakwambia champion niambie, unasema tatisha sana, nasema au tishi ngo kimoyo moyo, hamna kitu hapo. Uingizi hela hapo, hamna hela. Wewe ukiwa unataka kujenga momentum, upo sebuleni unafanya presentation, sio hivyo? Hamna kitu kinachoendelea hapa, hamna kitu, unaona hamna chochote kinachoendelea hapa. Upo Kariakoo unakaa vipeperushi unaongea na wateja, sio utanunua dawa au? Sio hivyo au? Hey, upo busy, upo in front of person. Vipi mzee? Yunzi, huko yani uko busy unakaa vipeperushi unaongea na watu ambao mtu yani hivyo na prospect busy. Ukifika imefika saa 2 usiku ufanye. Unasema sasa huu ni muda wa kupumzika, nisome kitabu. Nijifunze kitu fulani. Usiku hadi usiku wa manane ndio unafanya hivyo. Ila ukiamka asubuhi pa ni activity. Hapo ndio utavunja sana kwenye biashara. Na huna haja ya kushindana na mtu yoyote kwa sababu watu wengi hawajui hicho kitu nilichokuambia na umeshawapita tayari, kwa sababu watu wengi watajikuta wanafanya sana kazi. Wanawahi asubuhi hapa wa kwanza kufika kila siku, lakini ukimwona activity anazozifanya hazimuingizii hela. Wangapi wameshaisoma shule wakakutana na mwanafunzi ambaye anasoma notes ambazo sio zenyewe? Sema, jamaa mbona hizo sio hizi, unawajua wanafunzi? Hii hamna, hili sio, yani jamaa mzushi sana, soma hizi hamna. Unazijua hizo? Wapo watu wengi sana kwenye timu yangu hapa huwa wanapiga notes ambazo sio zenyewe. Naona kabisa. Jamaa anafundishana dawa za yuzi hapa. Na wacheki hapa jamaa anasoma notes. Namcheki hapa eti anasoma kitabu. Huyu anaandika notes, amsikia jioni anauka huyu. Anasema si hapa wana hali mbaya. Mimi huwaga nikienda sehemu ambapo hamna timu yangu naangalia iga hiyo, naona sioni anayefanya presentation hapo, anayealika, anayepiga simu, ambaye wanaimba script wakiwa wanapiga simu. Yupo kakaa na watu, wateja wako wako wapi nawapigia simu? Tupige simu wateja au tumpigie loudspeaker pale. Wanafanya sio wateja huwa wanapigiwa hivi. Saundi saa 10 imefika tukale, imeisha, hamjaingiza pointi yoyote. Tunalipwa kwa vitu viwili tu, pale ambapo bidhaa itatoka kwenye kampuni itaenda kwa mtu au mwanachama basi. Kwa chochote ninachokifanya mimi nataka niwasaidie watu wauze bidhaa au wajoin watu basi. Kama kuna kingine hapo hakifanyi kazi, na siongelei nikufundishe ili ukafanye. Naongelea tukiwa tunafanya. Kwani nilikuwa namfundisha mtu kupiga simu ya kwanza, ya pili na ya tatu, tukaanza kuzipiga pale live na mpushi. Mpiga hii hapa, weka loudspeaker tusikie hapo. Anasikia vipi hapo? Mtu anakubali kuja au? Maana tukifanya kazi mimi na wewe leo, kesho tukija hapa tutakuwa tuna presentation, si ndio hivyo au? Si ni hela hiyo au? Sasa nimekufundisha kupiga simu, nimekupa script. Alafu nikafundisha hapa, nikakufundisha, nimekufundisha hapo naondoka, tunaenda. Usiku umefika siku ya pili imerudi, siku ya tatu wiki, vipi umeingiza hela hapo au? Hatufundishi, hatuingizi hela kwa kuwafundisha watu kupiga simu. Tunaingiza hela kwa watu wakipiga simu watu waje. Tuambie biashara wajiunge, watoe hela, wanunue pointi, zisome kwenye system, tulipwe. Sasa haya nimewafundisha watu kupiga simu. Wameimba hapa au useme mimi ni mwalimu wa kwaya, sio hivyo? Nafundisha watu kuimba, nafundisha watu kuimba. Hatu perform popote. Tunazijua nyimbo yani. Hey, baba yetu tunazijua, lakini tunaimba wenyewe tukisirisiri. Vipi hapo? Kuna nini hapo? Tunapiga danadana, tunafanya mazoezi yani, mazoezi hatuna mechi. Turekodi, yani tumenostika tu. Hamna kitu pale. Unapoteza muda. Hiyo inaitwa movement, sio progress hiyo yani. Hiyo kuna watu wengi wana movement sana. Mbona hawa jamaa, mbona nimetoa video mimi ya vitu vinne vinavyoingiza hela kwenye network marketing. Mbona waangalia hawa jamaa? Naangalia viewers pale. Pa, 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 30. Sema wamepigwa kabisa hapa. Mimi ni milionea. Kuna umilionea hapo. Milionea anajua income generating activities. Ndio tunaelewana? Ziko nne. Mwambie mwenzako nne.
Kwanza kuuza, mwambie mwenzako kuuza. Maana yake kitu chochote ambacho kinapelekea mimi niuze, hicho ndio kitu cha maana. Nimeweka tangazo la 600,000, wananipigia watu 100 100 100 kila siku. Sasa sinauza hapo mama au? Mama unauzaga pointi ngapi? Pointi ngapi unauzaga kwa mwezi? 1000. Kwa sababu gani? Sio tumia social media wewe, au? Si basi, maana yake nikichukua hela yangu nikaweka kwenye social media, watu wananipigia simu tauza, sio nikivaa nguo nzuri watu wanione ili waje kujiunga. Shh, wewe watu umevaa vizuri sawa, angalia champion nimevaa vizuri, alafu volume zinaingia hapo. Ni wrong investment hiyo yani, hamna kitu hapo. Ya pili inaitwa kuunga watu unga. Ya pili manake ninamfanyia presentation mtu ajifunze kufanya biashara. Yaani sitakiwe, yani ajifunze, sipotezi muda, yani namfundisha mtu huyu mpya. Kwa hiyo either ninampigia simu aje au ninampresentia. Hiyo ndio income generating activities. Manake either ninapiga simu kwa mtu aje, napiga. Kama nipo na dalali wangu, tunazipiga simu zake, tunapiga mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Maanake kesho takuwa na watu 30. Sio hivyo, si basi hao? Sio kumfundisha akapiga simu, kapige nyumbani afu aje. Niletee mtu, niletee. Tupige. Alo, Sina vocha, tumia simu yangu hii, weka loudspeaker. Twende. Akijiunga yule mtu wake akaja, kuna hela hapo au? Of course kuna hela, unaingiza hela pale. Sio nimemfundisha. Ya tatu, nimeongea na mgonjwa wa downline wangu ananunua. Maana nikikaa nimezungukwa na watu, tunaongea na wagonjwa wao. Tunazungumza loudspeaker. Halo, una bawasiri ndio, ehe. Halo, huyu ndio yule mtaalamu. Sawa. Sasa bawasiri yako imeanzia lini? Lini unanunua? Haya, andika hapo. Andika, andika, andika. Lini? Si Ijumaa. Ijumaa wewe. Mwingine, mwingine. Yule mgonjwa wa Ijumaa vipi? Ah, sijampigia. Leta nimpigie. Halo. Ulisema utanunua Ijumaa. Na naomba nitumie dozi nusu basi. Ameingiza point 24. Zimeingia. Hapo ndio unaingiza hela hapo. Yaani hatupotezi muda. Yaani tuko tu nikikaa na wewe. Ndio maana mimi nikianza kutrain watu hapa 10, wanabaki wangapi? Wawili, kwa sababu mimi hamna drama. Tupige simu. Ah, unajua haifiti hiyo, tupige. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu wanabaki wawili. Mbio wanakimbia. Nasema hey, sawa, hapo ndio mimi najua. Lazima mimi unapokuwa na downline wamekuzunguka, alafu upo nao wote, una apply ni mchovu wewe. Inakuwaje unakaa na watu wote wana wachache. Umekaa nao 10, una push. Mpigie baba mkubwa wako, mpige simu hapa. Weka loudspeaker sasa. Au umekosea sehemu hii. Lakini umeona amekuja, haya andika hapo siku ya Ijumaa. Haya, mgonjwa wako fulani. Ehe, nitambulishe. Halo, ndio. Haya, na close hapa. Anaogopa, mimi siongei na watu ambao wa hivyo. Sawa, nenda sasa nyumbani kalale. Hatujaja kupoteza muda hapa. Takulostisha tu mimi hapa. Utaingiza hela, utakuja hapa, utakunya kwenye vyoo utajaza. Kwa sababu ukija hapa utakunya tu. Utapoteza muda. Unamlostisha mtu, amekuja kwenye biashara kuwin, amekuja umcoach, unamwacha anaenda kila siku anakuja, gombana naye aende nyumbani akauze vitumbua. Unampotezea muda tu pale kwenye biashara. Unakaa tu eti tupendane. Mnapendana nini sasa? Amekuja kuwin. Sio kupoteza muda hapa. Wanaondoka, wanabaki wachache wanaotaka kuwin. Unatengeneza reputation kama kiongozi kwamba mimi ni kiongozi ambaye natengeneza watu wanaowin. Si ndio hivyo? Si ndio kinahitajika hapo? Kuna watu hapa, Mwijage, kuna mtu wangu huyu fulani huyu. Huyu hata hafanyi vizuri. Mimi mwambie wewe. Wewe vipi? Unataka mimi nionekane mbaya kwa yule mtu wako kwa sababu wewe unataka kuonekana salama. Wapo hapa mimi nawajua. Eti hebu ongea na huyu shemeji yangu fulani huyu. Yeye huyu mimi simuelewi. Wewe vipi wewe? Unakuwa vile wale wamama ambao yeye akiwa na mtoto wake anatoa out. Wakifanya makosa anaandika. Ametulia, anapendana nao, anakumbatiana, akifanya kosa anaandika. Alafu mwishoni anakuja kumwambia baba, hawa watoto wanafanya haya na haya. Yeye ni mzuri. Watoto baba anakuja na wachapa. Baadaye uzeeni watoto wampendi baba yao. Wapo hapo hapo hivyo. Kwamba mimi sasa ndio nimfuate mama yangu nimwambie mama unazingua wewe. Aminata yeye hawezi kumwambia eti mimi ndio nimwambie. Yaani mama yangu mimi alidisi anaona mimi na matatizo, niko mkorofi, sio hivyo?
Yule ndio alivyo yule, anaongea kwa kupayuka yule. Alafu unafurahia jinsi ambavyo wanafanya vizuri. Kuna watu hapa wanataka eti nianze kuongea nao eti mama Bernice, mama yangu mdogo jamani, mna hapa tunakulostisha, tunakwambia mazo unazingua hapa, hamna kitu hapa. Tunapoteza muda tu hapa. Tunatakiwa tukakaa kwenye apartment nzuri, tusipoteze muda hapa. Hapa mama hamna winning hapo. Huo ni ubabaishaji. Kama ufanyi semina kwenye mtu umemwanzia biashara, ufanye naye semina, sasa mnafanya nini hao? Tunapoteza muda. Tukauze nyanya mama, kauze nyanya mama yangu. Huku nalostika hizo sehemu yako. Na kwa nimempunguzia matatizo mengi. Anatafuta sehemu ambayo yeye anafiti. Tunakutana naye anasema yake, mama amepiga naye yule. Mama umetisha sana mamangu. Umeona nyanya zinafanya kazi. Sasa nilikwambia mapema na mimi kwenye kama kitu nimeupiga mwingi na nikaupiga mwingi kule. Si basi au? Wewe mwenzako Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Hivi vitu vinaua momentum. Usipojua kazi ambazo zinaingiza hela utakuwa unapoteza muda hapo ofisini. Na watu wengi wanapoteza muda ofisini. Sasa ukienda maeneo fulani ambayo mimi natembeleaga, unakuta pale ofisi nzima. Basi mimi nakujaga naangalia hizo ni standard, mimi nikifika naangalia sha sha sha, hamna income generating activities, tayari unajua hapa hakuna movement. Yaani unajua kabisa nina sense hapa na invest, nasema hapa nataka nifanye nini, nabakia huko mimi siondoke. Nimeshaona hapa hamna income generating activities, watu hawafanyi hapa. Hapa kuna hela hapa. Simple sana. Hivyo ndio lile unavyo access. Leo mimi nikienda sehemu, I don't care kama mmejaza ukumbi. I don't care. Mimi natokea ni kwamba je, watu wanafanya income generating activities? Wangapi humu ndani wamejiunga kwa sababu walikuja kwenye semina kubwa sana ikajaa wakajiunga? Hebu wasimame hapo. Waliojiunga semina kubwa wasimame. Super Sunday yoyote kubwa, simameni hapo. Uliokuja kwenye semina kubwa ukajiunga. Tupo wangapi humu ndani? Zaidi ya 100. Yupo mmoja aliyejiunga kwenye semina kubwa. Hebu muangalieni. Wawili na yule pale. Mwache tuseme na yeye wawili. Haya. Hawa wote wamejiunga, wawili wamejiunga kwenye semina kubwa. Okay? Jamani, mwambie mwenzako, numbers don't lie. Hii ndio reality. Haya, wangapi wamejiunga? Kaeni chini. Wangapi walijiunga kwa sababu walifanyia 101 na mtu? Wasimame. Sawa. Maana yake nini nafanya kazi semina ya ukumbini au 101? Ndio maana mimi nikiona watu wafanya 101 nasema wewe umelostika wewe. Hujaelewa biashara, hujaelewa. Numbers ni hizi, hii ndio reality. Kama nyie wote kasoro wawili wamejiunga kwenye semina ya 101, maana yake semina gani ziko effect? Ndio maana mimi nikiona kiongozi kajaza ukumbi, sitetereki, yaani eti umejaza ukumbi, mimi I don't care. Umejaza ukumbi, sawa, umejaza ukumbi, lakini nitakubiti tu kwa sababu mimi najua mimi nitawasaidia watu wangu waweze kufanya 101 wenyewe. Watajua watu wanajua ni wengi kwenye 101, sio kwenye meeting za ukumbini. Wangapi ambao ni wanachama? Semina ya ukumbini ya jana imewafanya wawe motivated wapate spirit. Ime make sense kwao. Simameni wote kama mmeona hivi kwamba semina hii kwa kweli imefanya niamini zaidi. Imeongeza imani kwenye biashara yangu. Imefanya nione uwezekano. Kwa sababu semina kubwa kazi yake ni kuongeza imani, sio kujoin watu. Hiyo ni roho. Kaka nini utakuwa hujui haya? Mbona marahisi? Ukimleta mtu kwenye Super Sunday kuja kumjoin ni wrong. Same sio sahihi. Ndio maana mimi nilikuwa napiga presentation nazizidisha kwa sababu najua watu hawajiungi kwenye semina za ukumbini. Najua semina ya jana haikuwa kwa ajili ya mtu ambaye anakuja kwa mara ya kwanza, ilikuwa ni semina kwa ajili ya watu waliopo kwenye biashara. Hiyo ni sheria. Watu wasipofanya 101 tarehe 1, 2, 3 mpaka 27 hawajoini watu. Watu waliojiunga wote walisikiliza semina zaidi ya mara ya kwanza. Halo. Mbona rahisi haya mambo yapo wazi kabisa. Yaani ni wazi, mwambie mwenzako wazi. Wazi. Ndio maana usitishike ukimwona mtu kajaza ukumbi. Yaani hapo usitetereke. Kawaida. Ogopa sana watu wanaopiga 101. Yaani wewe ogopa kabisa. Zile picha unazoonaga mtu kakaa na mtu, zile zina maana zaidi kushinda watu ukumbini. Ila ukumbini ni sehemu ambayo watu wanakuja kuongeza imani. Halo. Mpo vizuri au mmeyumba? Okay, sawa. Sasa tumeshajua hii sehemu. Sawa, sasa nataka niwaonyeshe sasa. Okay? Tunaanza sasa. Mwambie mwenzako tunaanza. Katika momentum. Mass ni nini? Mass ni nini? Mass ni income generating activities. Activity ambazo zinaingiza hela ndio mass. Hapa activity ambazo zinaingiza hela ni kama vile nini jamani? Nimetaja nne. Ya kwanza Ya pili, ya tatu, ya nne. Okay, ndio mass. Maana yake hizi activity mass, maana yake naongelea uzito, ukubwa wake, si ndio hivyo au? Okay, kwa hiyo kama nilikuwa nina orodha ya watu 10, nakuwa na orodha ya watu 3,000. Okay? Kama nilikuwa naiongeza orodha yangu kwa watu wawili kwa siku, naongeza kwa watu 10 kwa siku. Umenipata? Kwa hiyo ile orodha yangu ni kubwa, imekuwa mass, zito. Umenipata point yangu? Kama nilikuwa naweka tangazo la 100,000 kwa mwezi, naweka la 300,000 kwa mwezi. Maana yake hilo tangazo langu litaletea wateja watakao nipigia simu tu kwa siku watakuwa ni 200. Maana yake nimeongeza mass. Kama nilikuwa nagawa vipeperushi 10 alafu nimechoka, nagawa 100 kwa siku. Umenipata point yangu eh? Nikigawa 100 kwa siku, kwa siku 30 vipeperushi 3,000. Maana yake nimeongeza nini? Mass. Sasa mass haiendi peke yake, kuna watu wana a lot of content. Ndio maana mimi ni mbunge nafahamu na watu wengi. It's okay, you have a big mass. Lakini ili tujenge momentum lazima tuzidishe na speed. Speed ni nini? Uwezo wako wa kuzipigia hizo simu kwa speed na haraka, uwabadilishe wale watu wawe wateja. Kuna watu humu ndani ana watu 100 tu, ametumia miaka 2 kuwapigia simu. Maana yake ana mass lakini speed yake ni ndogo sana. Wengine wana speed 0. Ni mbunge kweli, ana watu wengi lakini hajamfikia hata mmoja, maana yake ana speed 0. Mass kubwa, speed ya kufanya nini ni ndogo, matokeo momentum 0. Ndio maana I don't care kama ni rais. Sasa inasaidia mimi. Huyu ni rais, huyu kiongozi huyu. Rais naye mtaka ni ambaye anapiga simu za kualika watu nyingi. Ndio tutakayejenga momentum hapa. Sheria iko wazi ya momentum. Haijalishi wewe unafanya una watu wengi wa kiasi gani. Unakaa na watu wengi kwenye timu yako, kuna mtu wako mzee na watu wengi pale. Mnatumia muda mrefu kuwafikia watu. Hamwezi kujenga momentum hapo. Hamuupigi mwingi. Hiyo ni sheria, hamna kuvunja rekodi. Mtu yeyote kwenye timu yangu ambaye anavunja rekodi, utamwona huyo mtu yuko busy exchange, hana hata muda wa kukaa na nyinyi. Na nyinyi ndio huwa mmekaa mnamuongelea yeye, yeye hata hajui kama mnamsema. Halo. Sheria nyingine, ukijiona wewe unaongelea watu zaidi, afu wewe hamna naye kuongelea, maana yake wewe huna momentum. Sisi wengine tuko busy kufanya kazi, ila tunasemwa hata hatujuagi. Hatujui, tuko busy tunaupiga kwa sababu tunaonekana. Mtu mwenye momentum kubwa, yeye ni target, anaonwa, sio hivyo? Kwa hiyo akijamba mfuzi wake ni mkubwa sana. Kwa sababu watu wanauona mfuzi amejamba pale. Ila watu wengine ambao hawana momentum wanakuja na kuharisha ila hawaonwi. Halo. Maanake velocity au speed ya kupigia simu watu, ya kuuza, ya kuweka matangazo, ya kugawa vipeperushi inatakiwa iwe kubwa sana. Yaani umechanganyikiwa. Unaongea na kila mtu sehemu yoyote, unafanya presentation hadi usiku unapiga presentation yako. Hapo unashangaa tu momentum kubwa sana. Momentum ikitokea, kila kitu kirahisi kwenye biashara yako. Nikisema kirahisi unaelewa? Yaani utajikuta watu wanafanya. Watu wana spirit. Yaani unashangaa. Na kwenye sheria za uongozi kuna the law of big more. Kazi ya kiongozi ni kwamba anapokuja kitu kinaenda slow anakipush kinaenda kwa speed. Ndio hivyo. Ukimwona mtu anasema hivi, yaani watu wangu hawafanyi. Yaani ujue huyu ana nini? Momentum huyo. Personal hana. Inawezekana na watu wengi sana lakini speed yake ya kufikia contact zake ni ndogo. Tangazo kuweka mpaka mshikane. Vipi huyu? Anaingiza faida ya 500,000, anatatua matatizo yake yote, anabaki hana hela ya tangazo pale. Hoi! Sisi ambao tumejenga momentum kubwa, tuna bonus yetu zote tunaweka kwenye vipeperushi. Tuko busy, tuko Kariakoo tunajenga timu. Tunapiga simu kila saa, muda mchache. Baada ya miezi 5, 6, 7 unapiga pale. Alafu unakutana na watu wanasema wewe huyu unapita huyu, huyu unapita, huyu unapita. Sio kwa sababu unajisifia, kwa sababu unajua sheria kwamba hana momentum huyu, hana personal momentum. Ndio maana nikimwona kiongozi anasema, mie bana unajua anapata gari, anatulia yani, umenipata? Ana relax yani, ana relax. Ah, unajua gari kwanza nje huyu. Maana huo momentum. Sababu ukishaiua momentum yako huirudisha lika. Kwa ukiwa unaupiga mwingi, huwezi kuupiga mwingi mwaka 2022 kama huna personal momentum. Hauwezi. Hamna kupiga mwingi. Hapo ni uongo hapo, tuna celebrate bure. Lazima kuwe kuna Ndio maana mimi nikasema hapa Dar es Salaam narustika. Nikija hapa watu wamekaa wengi wanapiga story. Nataka niende sehemu nyingine ambapo nikija ofisini hamna kitu. Na nikasema hapa napiga kazi. Kwa sababu naona pako hasa sasa tatizo sana. Nikisema ground hapa mimi mind na mimi ndio niko front pale. Sasa mimi ndio hii sehemu yangu ni nzuri kabisa. Hata kwenye bana nipo somewhere. Huko nimebanwa. Sipata kwenye presentation bana. Naweka wapi? Kila mtu yupo, huko watu ni wengi. Niende zangu Arusha peke yangu tu. Niachieni hii empire mimi muone nitakayoipiga. Ndio tunaelewana hapo. Kwa sababu ya nini? Ya momentum. Kama wewe speed yako ya kuexecute kitu, kuna watu ambao unakaa naye kiongozi unampiga simu. Kiongozi yuko slow. Yani. Unasema sasa ni kweli watu wako slow sana. Tena huku BF Suma wako slow yani. Mtu unamwambia kitu kile kile kimoja anasahau. Unajua kiongozi. Huyu vipi huyu? Anazingua, unajua huyu jamaa. Ndio maana mimi nasemaga hivi. Anajua nasemaga hivi. Anaongea mtu anaongea sema, brother nimeshaelewa, imeshaisha hiyo, imeisha. Achana tayari nimemaliza, nimeelewa. Yaani imeshaisha tayari, tufanye kazi sasa. Uwezo wako wa kuchukua mawazo na kuyafanyia kazi unatakiwa uwe mkubwa. Utapiga sound nyingi, utajielezea wewe jinsi utakavyokuwa, lakini haujawa sasa, unatulostisha tu sasa, unatupotezea muda hapo. Haikusaidii kitu hapo, hauna momentum, huwezi kujenga momentum. Halo? Kuna kitu ambacho nimejifunza leo kwenye momentum ni kwamba kuna level 4 za action. Nimejifunza leo tena hii ngoma. Nikaifurahia sana. Ndio maana nilikuwa nataka kufundisha hivi. Level ya kwanza ni no action. Level 4 za matendo au za kazi au za action. Action, action inaelekea action ni kwamba ni action ni vitendo. Level 4. Level ya kwanza ni no action. Maana wewe huna unachokifanya, upo tu. Unawezekana unafanya ila unauza huko peke yako, unauza tu wewe mwenyewe, unauza, unapata point nyingi, unakuwa kwenye website, lakini uko peke yako tu, peke yako tu, peke yako tu, peke yako, peke yako tu. Sio hivyo? Level ya pili ni excuse, retreating and blaming. Kuna watu nimeshawaona kwenye timu za watu wengine hapa. Champion hivi na hivi, mmepishana hivi na hivi. Ha, nimefia mimi. Anaenda kuzia anakaa. Wiki mbili, wiki tatu, baadaye ndo anarudi tena. Bado mtoto sana huyo. Hawezi kujenga momentum. Umenipata? Maana wengine wanalalamikia dawezi wao. Analalamikia mfumo wa malipo. Anaweza kulalamikia upline. Huyu upline wangu huyu, yaani mimi na bahati yangu ni mbaya sana. Upline wangu fulani muangalie jinsi alivyo. Angalia mtembeo wake anavyotembea hivi. Yaani ananikera anavyotembea hivi. Yaani akitembea hivyo mimi najikuta na hasira, siwezi kupiga simu. Muone alivyo. Huyu vipi mwana complain tu. Balance wangu unafikiri wanafanya champion? Hawafanyi. Vipi sasa wewe? Yupo katika active action, action level za action ya pili. Ya tatu ni average action. Excuse, retreat and blaming. Kama wewe huoni unasogea mbele, unakuwa unaona unasoma. Hey, excuse, visingizio, retreating. Unafanya siku mbili, unalala siku tatu. Unatulia, una hamu inakuja, unaanza kufanya tena. Unatulia siku tano. Unatulia, baadaye unakaa nje, baadaye mgonjwa anakupigia. Family care ipo. He? Unakuja ofisini. Unafanya siku mbili. Unarudi. Unatulia, baadaye unasikia Mwijage atakuwepo. Hey! Unafanya wiki. Unatulia, baadaye unasikia sasa ni kwenda Arusha. Hey! Unafanya siku moja. Unatulia. Hauwezi kujenga momentum. Wapo wengi hapa. Manake wana retreat every single day. Anapush, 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 anapush. Anafikia somewhere, anapumzika kwanza. Mwambie mwenzako, napenda pressure. Kuna watu hawezi pressure hapa. Yaani yeye akipush siku mbili, akikutana na changamoto mbili, ana panic. Anakaa kwanza. Kama vile anafanana na ostrich. Ostrich ni nani jamani? Mbuni. Anaingia kwanza ndani. Baadaye anarudi tena. Wapo wengi hapa nawajua. Sasa wewe mbona ulikuwa unafanya siku mbili, si baadaye haonekani. Kuna watu walikuwa wanaanza kufanya vizuri, baadaye amepotea. Tatizo ni nini? Mpenzi wangu aliniumiza. Unajua maumivu ya mapenzi wewe? Sema sawa, ni kweli, pole sana. Wewe unafikiri mchezo kuumizwa na mpenzi wewe? Nilikuwa nampenda kutoka moyoni, akaniumiza sana nikajificha. Kaka alikuwa na potential kubwa. Jamani, wanaofanikiwa BF Suma sio wale ambao ni mashujaa, ila ni wale ambao wanasonga mbele kila siku. Inabidi ifikie kipindi katika maisha yako unafanya biashara sio kwa sababu unajisikia vizuri, sio hivyo?
Utatupigia simu mimi unanipigia unaweza kuniambia, "Yaani mimi na matatizo kusikia sababu vipi huyu? Nadhani mimi ni nani? Mimi ni jiwe au? Mimi mwenyewe nahisia, sio hivyo? Mimi mwenyewe naumia, sio hivyo? Huyu vipi? Mimi mwenyewe na majukumu na mama yangu anahitaji nimsaidie, ana baba yangu ambaye nampa hela kila siku, na mwanangu mimi na mimi na watu wangu wanaumwa, shiwa vipi? Watu wengine wanadhani wenyewe ndio wao wenye matatizo tu ndani. Kwamba wewe unafikiri unajua Yesu shida yangu ni ngumu sana wewe. Unafikiri mimi mchezo wewe? Wewe vipi huyu? Kwa hiyo watu kama hao kwa sababu ni wadogo sana, ukimwambia kitu ukweli pale ana panic. Kwa hiyo anamwambia, I say champion, pole sana champion. Huwezi ukanikuta na mpushi mtu aina hiyo. Yaani huwezi. Tena kuna wengine ambao wanasema hivi, unaweza kumpushi kidogo anambia, ah wewe mtoto wangu mgonjwa mimi. Unafikiri uzazi mchezo wewe? Nasema kwa kweli uzazi sio mchezo. Masuala ya uzazi hayo ni magumu hayo. Naondoka nasema hawezi kushinda wana kitu. Kiazi hicho. Naweza nikampigia kidogo nikamwambia, "Oya, jamaa fulani ni kiazi lile, achana nalo litakulostisha lile. Focus kwa fulani." Mimi si ndio leader. Kwa hiyo naangalia watu nakwambia, "Ah ah, ndoba. Usifocus kwa yule, yule hamna kitu. Focus kwa fulani." Na mtonya yani pale mapema. Kwa hiyo yule anafocus, yule hamna, atakulostisha. Brother, unamtumia muda mwingi kwa huyo, sio mwenyewe. Focus kwa, mimi nilijoiniwa hapa, alianza cheza akapata hapa Dr. Temu akaja mimi. Cheza akafocus kwa nani? Si kwangu au? Mimi plan wangu amefariki, hajawa sina Diamond leader shida chochote. Sina hivyo. Upline, mpo upline hapa. Mbona nikupe formula? Kiongozi sio lazima awe yule uliyemjoin. Anaweza akatoa na mwingine na mwingine akatokea hapo mwingine kabisa. Kwa hiyo kazi yako una sense tu. Sio unaelewa point yangu? Hello. Tuko vizuri eh? Haya, average exercise action. Unafanya vitu vya kawaida. Yaani wewe kupigia watu 10 ni muda mrefu. Average person. Ukiwa average person BF Suma unawini, unashinda gari, unajua eh? Unapata safari, unapata eh? Ila kuwasaidia watu 10 kupata magari ni ndoto. Mnaweza mkafika lakini mkatumia muda mrefu. Average people yani. Wana matangazo vya dola moja moja vya siku tatu. Unapata? Average people wana comment piu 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 piu, anapata 300,000, hainvest tena kwenye njia zile zinazoingiza hela za kulipia. Yaani yeye anachukua hela yake yote. Average people tu, bure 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 bure, vitu vya bure, unajua ile kwenye magrupu grupu bure, zile njia za bure zile bure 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 bure. Bahati nzuri anapata hela mule, anachukua hela yote, ananunua lips. Aipaka lips nyingi. Anakuwa na hela anaendelea vile vile. Wale ni watu ambao ni wachuuzi wa BF Suma, wapo wachuuzi huko. Mchuuzi, yani yeye miaka 3 au 2 au mwaka mmoja au miezi 3. Njia zake za mauzo ni zile zile, haja improve. Umenipata? Alikuwa na comment kwa wasanii maarufu akapata oda 3 akapata faida 500,000, sio hivyo au 200,000. Atumie ile hela kuinvest kwenye biashara yake, a promote sasa huku aendelee kufanya ile kazi, sio hivyo? Yeye hanaga vipeperushi. Hanaga chochote. Yaani yeye ukimwambia hapa, jamani unatakiwa ununue vitabu, wewe unafikiri mchezo wewe. Vitabu vya 10,000 10,000, huyu kiongozi usabia ana hela huyo. Ana hela yeye ndio maana anaweza huyo. Anaondoka pale kidogo na matako vyake. Anaenda huyo anajificha. Ah, mimi siji kwenye training zake huyo. Siji kwenye training zake mimi. Wewe unafikiri mchezo kuja na vitabu yote yale? Ili iweje? Nimekuwa shule mimi. Anaondoka na matako vyake. Anakaa na mwenzake ambaye na yeye ushepu wake mbaya. Wanakaa pale pamoja wanasema, ah, Mwijage huyu. Atakaa mwenyewe kwenye hilo darasa. Afu tukaanza kuimba na upiga mwingi 2024 tunaopiga mwingi. Watu wanaopiga mwingi ni 19 waliokuja kwenye vision. Watu wanaopiga mwingi ni watu 21 waliokuja kwenye vision. Sio wao. Hapa ni wengi hapa bure kabisa wamekuja hapa. Standard hawaziwezi. Mambo matatu niliyaongea mara ya kwanza na ya pili na ya tatu. Sasa hivi hapa naongea vitu vya kawaida kabisa. Na ili mbadilike. Umenipata? Nishamaliza. Tatu rule inasema hivi. 20% kwa 80. Simple. 20% ya watu kwenye sherehe wanakula 80% ya chakula kizima. 20% ya watu kwenye team ya The Game Changers team wanaproduce 80% ya matokeo. Kwa hiyo ukiwa una watu 100. Ndio majemedali. Jua watu 20 watatoa matokeo ya 80. Ndio maana ukiweka standards za juu wanakuja wale 20% ambao ndio wa maana. Hiyo ni sheria hiyo. Kwa hiyo mimi najua 80/20 rule inafanya kazi. Kwa hiyo hapa wewe, I don't care kuhusu hii. Mimi najali hao 20 wangu ambao ni vipanga. Ambao 20 ni vipanga Wakija semina ya kwanza wakaelewa vision, wakaja semina ya pili, ya tatu, watajaza tu ukumbi. Si wengine hawakunisikia au? Ukumbi umejaa hujajaa? Ni 820 rule inafanya kazi pale. Kwa hiyo either uwe part ya 20, kwa I mean either uwe haupo haupo, watu wanavunja tu kwa sababu ni 20% yako vile. Yaani yeye ni majemedari. Hana visingizio, yana science, anasoma vitabu, ana personal development. Leo ipo pale pale. Sasa wanasema, yani umeingia 19 tutaona sasa. Mbona watu ukumbi umejaa sasa na umefurika. Sasa wapi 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 wapi? Sababu asilimia 20 ndio nenda kuambia hao asilimia 80 ni vipanga, na kwenye timu yangu ni 20 inafanya kazi, hiyo ni sheria kwa meza principle. Ukijiona wewe umeingia kwenye training yangu ya bure na huingia kwenye zile za standard za juu, maana yake wewe una hali mbaya kwenye biashara. Hapo ulipo. Yaani hujijui tu basi. Unaemea pua. Na kuna wewe unaweza kukaa hapo hapo upo tu ila una yaani umepigwa. Mimi najua, unajua. Na wajua watu ambao wana wrong motivation katika biashara. Yaani yuko motivated. Mcheke huyu mbona afuate principle huyu? Afuate principle. Uko na motivation vizuri hapo. Sio hivyo? Lakini hamna principle pale. Kwa hiyo kuna mpeleka kwenye vile vitu ambavyo sio vya motivation. Vile ambavyo ni principle. Sasa kuwa na sehemu ya kuandikia malengo yako, soma malengo yako kila siku. Okay, sawa. Uwe na kitabu hichi unasoma, hii program fulani maalum ya kuwin. Okay, chukua na hichi na hichi na hichi na hichi, kazi yake nini na hii na hii. Ukitaka kuvunja fanya hivi. Hizo havipendi. Anataka vile excitement. Hey, hapo ndo anajisikia vizuri. Hali yake ni mbaya. Hawezi kuambiwa hapo nakosea hivi, hebu rekebisha hichi. Hawezi. Yuko slow kupokea matokeo. Mpaka kitokee kitu fulani sasa. Hii hadi huyu Aminata kachukua gari. Sasa nimeamua mimi. Umeshachelewa hapo. Sasa nimeelewa. Yaani wewe unakuwaje ni wewe mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa nne ameenda kachukua gari sasa ndio sasa ndio umeelewa. Miaka 4 umechelewa. Mungu akusaidie sana. Umeelewa jamani? Haya. Nadhani ya mwisho ni massive action. Massive action ni nini jamani? Ndio nilikuwa naelewa momentum. Maana yake unafanya vitu kwa speed ya hali ya juu, vitu vingi kwa muda mfupi. Hiyo ndio kucompress time frames kwenye biashara yetu hii. Kuna mtu atakuja hapa miezi 6 kwa ameweza marketing plan. Na kuna watu wengine Mungu ataacha biashara kwa sababu kuna mtu atakuja miezi 6 ameweza marketing plan. Alikuwa anasema mimi nikipanga sana pale BF Suma, hapa naulizwa, una mwaka wangapi? Mwaka wa 4. Gari yako iko wapi? Gari la nini sasa wewe? Anajisikia aibu pale. Umenipata aibu. Oh, upo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sasa mbona una gari sasa? Kwa sababu unajua huyo mtu tatizo lake ni kwamba hivi, hajawahi kujenga momentum katika biashara yake tangu aanze. Yaani yeye ni average. Vitendo vyake ni vya average au excuse au no actions. Hajawahi kufika huko. Unaona sisi tuko pale mbele tunavunja pale, sisi tujenga momentum kwenye biashara zetu. Kuna kipindi ambacho tulikuwa tupokea simu ya mtu yoyote, tuko busy tunafanya biashara zetu, hatuna, yaani mission yetu ni business tu, yani tuna move, yani tuko kwenye biashara. Yaani wewe tunasikiliza tena kipindi hicho hamna mambo mengi ya kuonyesha. Kwa hiyo inabidi tuna activity leo. Wewe jiulize sasa hivi. Okay? Cheza hana range na nini? Yupo. Amejoin mimi anavaa vibaya. Na brother, unataka unavaa vizuri, kumbe hata ana hela naye. Umenipata? Eh. Haya, lakini sasa hapo mfumo tunaupiga, tuko tunaupiga, tunaviona vitu vya mbali. Unajenga utamaduni wa timu, unaandaa mfumo, unaandaa training, umenipata point yangu. Upo wewe ndio unafanya. Maana yake utakuwa uko strong zaidi. Ndio maana jinsi ambavyo tunavyozidi kwenda viongozi wanakuwa weak zaidi, sio strong. Hello. Kuna viatu vya viongozi hamwezi kuvivaa tena. Kwa sababu kuna mazingira mazuri. Kwa sababu kipindi kigumu kinatengeneza watu strong, si ndio hivyo? Okay? Na watu strong wanatengeneza kipindi kilaini. Kipindi kilaini kinatengeneza watu ambao ni weak, si ndio hivyo? Wanaolalamikia nini? Unalalamika eti mbona Youth Ever haipo kwenye kipeperushi hapa? Kipeperushi gani hichi? Wewe vipi? Yaani yeye analalamika Youth Ever haipo. Unamsikitika anasema Mungu wangu huyu eti Youth Ever haipo. Kulikuwa mna kipeperushi. Hicho unachokiona tumekitengeneza sisi, na tulipokitengeneza cha kwanza tulikuwa tuweze kuprinti kwa gharama hiyo. Tukawa tuna kiprinti vitatu huku bidhaa za wanawake, bidhaa za wanaume. Tumezichagua zile ambazo zipo potential. Tunatumia hicho kuuzia bidhaa. Tulianza na black and white wewe. Kipindi kile wewe ungekuja hapa tuna black and white ungesema si waganga wa kienyeji. Sasa wewe tunasema unasema unalalamika. Youth Ever haipo kipeperushi gani? Mbona Youth Ever haipo sasa? Sinunui mimi. Ajikubali. Mungu amsaidie sana. Umeelewa jamani? Sio hivyo? Tumemaliza hapa. Nadhani passive action ndio maana ya kuvunja rekodi. Upige mwingi katika spidi yako ya kupokea maelekezo kwa kiongozi. Viongozi wengi mko slow hapa. Mtete upo? Mama mdogo ayuzaza. Muda mrefu. Kitu kidogo. Kile soma mama, soma kitabu cha Think and Grow Rich. Sawa mwanangu.
Mwaka umeisha tena. Mbona usomi? Andika malengo yako chini uyaimbe. Upo. Sawa. Unajua sikiza nikwambie. Kuna matatizo haya. Wewe, angalia. Unasema hamna namba, subiri. Unaenda unatafuta mtu mwingine litoto limewini. Anapiga kelele anambia, mama, mimi mbona kuna fulani hajawini hapa? Wewe unazingua tu, hujafundishika bado. Ukiwa tayari niambie. Watu wengi humu ndani hawafundishiki. Wana mambo mengi. Kuna watu humu ndani, ngoja niwaambie kitu. Kuna watu humu ndani nimeshawaona, sawa? Mafanikio yangu tu hawajawahi kuyafikia. Hawana. Yaani yangu nilionayo. Sio hivyo? Tuko pamoja? Na uchovu wangu wa ulida wangu, sio hivyo? Alafu ameenda kuchagua mentor mwingine kipanga huko nje, ambaye sio mwenyewe. Sio hivyo? Na wajua hapa. Okay? Yaani sasa mimi amesikiliza, sio ipata eh? Hapo anafuata mtu mwingine sasa ambaye level zake ni za juu zaidi sasa. Hapo nikiwa sensitive na wacheka kabisa sasa. Mbona wewe ukisikiza mimi hapa sasa hivi, sio hivyo? Huwezi kusikia sauti ambayo ni kubwa zaidi ya hiyo kwa sababu yule level zake ni za juu sana. Inabidi uji stretch hapa sasa hivi. Yaani nikuone. Nasra naongea na wewe Nasra na Epi na mwingine. Naongea na nyinyi hapa. Hivi sasa yule anaingiza milioni 100 na kwa mwezi. Yale ambazo anaingiza Madam Susan kwa mwaka. Mimi kale kangu dola 5,000 hujafika. Hata robo robo ya robo ya robo una. Standard zile gumu. Sasa unajicontradict. Nisikilize mimi kwa muda. Upige hapo afu baadaye utaenda. Kwa sababu nimeona mnakuwa confused. Kuna watu mnaona na potential lakini hawafuati rules. Kabisa, yani naona wanachanganyikiwa kabisa. Hawafuati rules. Yaani vitu vidogo hapo. Mbona cha hamna prospect huyu muoga muoga hamna kitu hapa, hamna winning hapa. Sioni. Kuna watu mimi na sense kabisa, huyu na sense. Shemeji sinakwambia gao. Fulani huyu hamna huyu. Mimi na sense team nzima hapa sasa hivi sio nimeshazijua. Unashangaa na ndoba device dogo. Vipi? Umenisikia? Mimi na sense yani naonaga. Kuna antena yangu inaniambia yani. Roho wa Mungu ananiambia. Fulani mama wa Mbeya vipi? Aminata, vipi mama wa Mbeya? Ndoba. Huyo Steve vipi? Steve mbona sioni? Hamna kitu pale. Kuna nini? Na visensi kule vitu. Jamani, penye momentum inajulikana. Kwenye timu yangu humu ndani bado sijamuona mtu anayepiga momentum kubwa. Bado. Yaani watu wengi sana zao ziko chini sana. Bado. Na unapokuwa upo kwenye timu ambayo una stretch alafu kuna watu wameshaninunia tayari wapo tu. Kuna wengine wananikimbia. Mbio wewe lakini hey! Wanapitia huku kule, wanaongea na simu. Wapo hapo nawajua. Sababu gani najua? Hawataki kuwa stretched hapa. Wapo wengi. Wanakuwa uncomfortable, yani wakiniona. Ukiwa kiongozi, alafu timu yako inakupenda, watu hawawi uncomfortable, maana hauna momentum kwenye timu yako. Ili uweze kutengeneza the winning team, unafanana kabisa na kocha yoyote. Mimi nilipojifunza kuhusu coaching, nilijifunza kwa makocha wa mpira. Mimi naangaliaga Guardiola. Ingia YouTube hapo, andika Guardiola. YouTube. Anafundisha timu yake baada ya kutoka. Unaona anapoongea. Haongei hivi. Jamani timu yangu. Hongereni sana, mmecheza vizuri ila mtacheza vizuri baadaye. Unajua hii ni personality yangu. Mimi ni mstaarabu, siwezi kupokea watu. Sauti yangu hii inasikika huko kwenye iliko ingawa iko chini. Sitaki kumuumiza mtu feelings zozote. Kwa hiyo mtawini, sawa, mcheze vizuri tu ila msiumizane eti. Sawa. Kuna video fulani naitupiaga sana ya wanawake Nike wameiandaa. Umenipata? Naiangalia sana mara nyingi. Angalia kuna mama mmoja coach pale. Ni coach. Wewe ni business coach. Kuna watu wanaita coach Nasra, coach Amina. Hivi unajua maana ya coach? Unajua umejipa majukumu makubwa sana. Si mnanielewa yani? Huyo Stormy ni mafia. Yuko aggressive, ana yuko, yani hayupo kama unavyochukulia wewe. Fuck you. Sio hivyo au? Au muonaje nyinyi? That is a coach. Coach kazi yake ni kuwapush watu kwenye limits ambazo hawajazifikia. Ndio maana ya coaching. Ndio maana mimi sijajiita business coach bado. Kama unataka kuwa kocha, raise the standard. Yaani maana yake tunapoongea hapa Guardiola baada ya mechi anakaa, oh you listen. I'm a boss here. We kaa chini hapo. Hivyo ndio kocha anavyofanya. Haipo kupendwa hapa. Unataka kupendwa, watu wana upendo. Tumsaidie huyu ambaye ana pointi 100 na yeye aonekane eti. Wewe vipi? Coach kazi yake ni kuchoose the best team.
The best. Yaani anatafuta the best talent ndio anaweka katika timu yake. The best. Sasa ndio kazi ya coach. Sababu unasema we are winning team, the game changers team. Sisi ndio washindi, ushindi yetu. Sasa hiyo ndio team. Unaipikaje timu yako sasa? Unatakiwa uwe tough kwenye timu. Wewe vipi? Unazingua mama, mama unazingua, unayumba. Mambo gani unayofanya hayo? Hapa hamna kitu hapa mama, umeshaniboa. Usinisemeshe. Achana na mimi kabisa wewe. Nachagua mwingine mimi. Ndio coach anafanya kazi. Wewe tunapigana, tumepanga tuone saa fulani. Excuse you, excuse. Hamna timu hapa. Hamna biashara, ni uongo. Hamna. Unaenda kwa mwingine tena. Anasema coach kachukia. Ndio maana ndio Alex Ferguson anafanya. Sio hivyo au? Ndio Pep Guardiola anafanya. Na mchezaji akiwa perform kitu gani kinatokea? Anabadilisha kwa sababu atafukuzwa yeye. Sio hivyo au? BF Suma ufukuzwi ila utakuwa ni unapiga jakalanda. Jakalanda. Amepata sababu one day yes na mimi nitaipata. Upate. Uongo. Haipo. Uongo kabisa huo. Yaani unaelewa jamani au? Wangapi unataka kuwa makocha humu ndani? Kuwa kochi maana yake unaamka asubuhi, usiku wa manane unasoma tekniki za kuwini katika biashara. Umewini usiku wa manane unasoma formula. Uende ukaifundisha timu yako ipige mwingi. Tunaupiga mwingi nini? Nini tunapiga mwingi? Tunapiga si nini tunapiga mwingi? Sales, sio hivyo au? Ndio goli hilo. Safari ndio goli, sio hivyo au? Of course ya. Mtu kashinda safari kwa muda mfupi ndio goli, ndio kombe. Wangapi? Una coach nini sasa? Usiku. Unajua mimi sipendi kusoma vitabu eh. Unajua kusoma vitabu ni kipaji. I am coach. Una post tu uone kwenye social media kwamba uko positive lakini una work ethics. Una post uonekane kwa social media kwamba wewe ni chanya lakini huna movement yoyote, ni zero na ni fake. Sitaki watu fake kwenye timu yangu mimi sasa hivi. Mwaka 2022 sitaki fake kwamba wewe uko raw, muoga, una movement yako, una post nini? Kaa kimya. Nenda duniani kaupige, kwa sababu ukiupiga mwingi duniani matokeo yake atapiga kelele. Sio hivyo? Of course. Ukiposti nione unafanya presentation. Hiyo ni hela. Watu wanakuangalia. Sio hivyo? Umetengeneza mtu wako ameuza, amepata faida, mpost vipi? Baada ya mwaka mmoja umetengeneza watu 30, 100 au 200. Baada ya mwaka unasema mbona anakuwa mkubwa sasa? Amka usiku wa manane, jifunze tekniki za kufanya. Watu wengi wanataka waongee, wapate stage kama yangu inaongea, alafu hawana nondo. Jamani, sababu naondoka. Mie hichi kiti nilichokisimama hapa nimedeserve. Kwanza nimewini safari zote, magari, nimeleza watu walioshinda magari, masafari, nime watatu kuingiza hela nyingi, timu yangu iko kwenye form. Sasa nini sasa? I deserve to be here. Hey. Na haki ya kuongea. Nimedeserve. Sasa kuna watu hapa, kiongozi niweke na mimi mbele. Wewe umefanya nini? Leader, mbona ndio mambo gani? Umefanya nini? Ndio maana kwenye event hiyo tuliyofanya, nani aliye present pale? Kama hujawini gari, hujawini safari, sisi Diamond tunakuweka mbele kufanya nini sasa? Ili iweje sasa? Ujisikie vizuri kwamba na wewe utakuja kuwa kiongozi mzuri au? Tunataka viongozi walio wazuri sasa tayari, sio ambaye atakuja kuwa mzuri. Kuna semina zipo hapa nyingi. Semina ya wanawake, wataongea wanawake walio win. Women who win. Tunawadanganya watu hapo kama tunamleta mtu ambaye hajawini chochote, mzembe, mfupi, mazingua, afu tumweke fanya nini? Si ni fake hiyo au? Wangapi wanataka kuwa fake mwaka 2022 waseme basi. Wangapi wanataka kuwa real hapa? Kama wanataka kuwa nao kwenye biashara, amka usiku wa manane, wakati wengine wamesoma, wewe unafanya mazoezi. Uko sawa na Mohamed Ali kipindi kile anapigana ngumi, saa 10 usiku anafanya tizi. Tuko sawa kabisa kwenye biashara. Watu wote wanao win wanafanya vitu ambavyo wengine hawafanyi, kama vile wachezaji wanakoba na kambi yao, si ndio hivyo au? Sasa wewe kambi yako iko wapi wewe kufanya hii biashara katika viwango vya juu? Unaangalia tamthilia zile zile, unakaa na watu wale wale, huna kitu kipya unachokifanya ambacho kinakufanya wewe unafanya biashara. Kuna watu hawamfuati kwa sababu ni wachovu sana. Unaona wewe unatakiwa uwepo kama vile mfanya biashara. Mimi nasoma nikiwa nasoma usiku nimeamka kiongozi hivyo na saa ngapi nafurahia nasema mimi nimeamka. Tena juzi nilikuwa napigia Ibra sema mwanangu Ibra, sasa hivi mwanangu sasa nataka kufanya kazi. Ah, mwanangu tutakuwa matajiri. Eti washikaji wamelala. Tena Ibra anasema eti washikaji wanataka waanze mfumo wa malipo, wavunje eti wamelala mpaka sasa hivi. Tunacheka kishezi. Anasema Tunaenda na ndoba ndoba anakuja. Brother, eti bado usikia eti mtu anakuja kulizia sijui. Sijui milinda nyeusi. Naambia ndoba ndio nini mwanangu? Mwanangu mimi sijui. Mwanangu si hatujui. Ah, mwanangu tumetisha sana yani. Ukijiona wewe hujui kuhusu milinda nyeusi na uko kwenye Tanzania na habari ya kufikia, maana yake cycle yako ya watu kuzunguka ni watu ambao wana mind their own business. Simple tu. Wewe unajuaje? Maana yake amezunguka nani? Ndio mimi kuna mmoja ananiambia, hebu angalia Shabo aliko, ah, kasha na hizo taarifa. Niseme mambo gani hayo wewe? Vipi wewe mfikaje? Shabo mimi usiniambie hizo mambo. Sitaki kuangalia mimi. Usiniambie.
Umesikia?
Kwa sababu ukitaka kufanikiwa, tena anza kwenye Facebook yako. Una unfollow watu wote ambao sio positive. Unaanza kulike wale positive. Instagram una unfollow wote ambao positive. Automatically Instagram yako inaanza kukumotivate. Ndio maana mimi kila kukicha natupia quotation kwenye group, nazitoa wapi sasa? Nimefollow mapage ya quotation mazuri. Kwa hiyo nikifanya napata okay, sijui ni results nzuri. Positive. Kwa sababu sina mtu mwingine mimi hasi kwenye page yangu. Kuna watu hapa wanajua taarifa yani. Wanalijua bunge. Sasa wewe unajua bunge ili weje? Hujashtuka leo hujashtuka. Wamebadilika marais wote, mambo yale yale. Amekuja mtu mwingine kuna wewe siasa inaathiri uchumi. Wewe angalia, maana jamani sisi ndio tunaathiri uchumi. Sisi ndio tunaamua uchumi uweje. Jamani mnaelewa muelewe ya mambo? Ah, futa unfollow hao watu wakusaidii. Ikuinspire. Page yako ndio ikuinspire. Unaingia Facebook inakuinspire. Kwa sababu kila mmoja yuko addicted na mitandao ya kijamii hapa na sio hivyo au? Tumia addiction ya mitandao ya kijamii kufuata watu ambao unawataka kuangalia, quotation ambazo unaangalia. Uwe positive sasa, uwe noma. Kuna watu hapa wanajua habari mbaya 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 kwa sababu wanafollow watu. Bye bye. Inaanzia na Facebook yako kwanza. Wapo hapa mimi nawajua wengi, wanajua taarifa za kila mmoja hapa. Haya, mimi basi sifuatilii taarifa hizo, sifuatilii. Alafu kipanga, sio hivyo au? Nafurahia maisha yangu sasa hivi mimi. Sio hivyo kuliko yale ambayo nilikuwa nafuatilia, najisikia vizuri lakini nafanya nini sasa? Mungu mwenzako, Mungu nisaidie. Haya, tumetoka huko sasa. Kama wewe ulikuwa unataka niongee kwa lugha ambayo unaitaka wewe kuisikia, sikiliza nilichokwambia, sio ambayo unaona ninavyotaka kuambia. Kuna watu wengine wanataka niwaambie wanavyotaka wao wasikie. Wapo wanataka eti kiongozi, unajua wewe unaongea kwa haraka sana. Niambie hivi. Mwambie hivi mwenzako hivi. When the student is ready, the master will appear. Kama umeshaangalia movie ya Kichina yoyote, umeshamwona jamaa anaenda kupigwa, anaenda kumtafuta master. Na master ana train anavyotaka yeye, sio mwanafunzi anavyotaka. Sio hivyo au? Wangapi wanaenda shule hapa kufundishwa wanavyotaka walimu au? Mmekuta system iko vile vile, mbona mpingi? Eti. Mnafuata mpaka mnapata na masters. Inakuwaje sasa? Mimi kama ni master nimepita kwenye kitu ninachokifanya sasa. Sikiza ninavyokuambia, nataka nikufundishe ninavyotaka mimi, sio wewe unanifundisha. Unajua kiongozi, sikiliza. Hii huwa tunafanya hivi. Wewe vipi wewe jamaa? Tena mimi nawaambia wewe brother, sikiliza bwana. Unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi kwenye biashara? Mwezi wangu mzuri shilingi dola 400. Okay, sawa. Nani anatakiwa msikize mwenzake? Mimi wewe? Tukubaliane basi kwa sababu unaonekana wewe jamaa unaonekana unajua sana. Sasa upo tayari nikwambie unavyotaka wewe, mimi ninavyotaka wewe unavyotaka. Ah, tuendelee basi. Kama unataka wewe nikwambie basi tafuta mwingine wako wengi tu. Nenda kwa imani. Si anafanya biashara hapo? Akakwambie, si wapo huko nje. Tafuta mwingine, sio mimi sasa. Mimi nitakwambia ninavyojua mimi. Nitakupa mazoezi yangu nadhani ni sahihi, mimi ndio master. Sasa kuna watu wanataka eti mtu awaambie wanavyotaka wao eti. Mimi huwa ukinifokea feelings zangu zinaumia sana. Okay, sawa. Basi tafuta mwingine ambaye anakuambia salama, anakuambia mama Chacha. Wow, mama yangu nakupenda. Mama, naomba upige simu basi. Eti nimekuumiza mama. Haya. Kuna kitu hapo? Ni mfumo. Tunaenda sasa kwenye nini? Kwenye mfumo, meza kwa mfumo. Baada ya kujidiscipline wewe binafsi, ukawa unafuata hivi sheria na ukaanza kujenga momentum, ukafocus kwenye vitu ambavyo taarifa, ukafocus kwenye activity ambazo zinakuingizia hela, ukafocus kwenye vitu vya muhimu, ukajua hizi sheria zote. Kitu cha muhimu ni kwamba ni kujua mfumo, meza kwa mfumo. Mfumo maana yake ni system. Nimefundisha mara nyingi hapa mfumo, watu hawafuati humu ndani. Nimeshawahi hapa kufundisha kuhusu mfumo, nikawaambia jinsi ya kujenga timu kubwa hapa, watu hawafuati. Na hayo yote yanakuja kuonekana kwenye Super Sunday. Hivi mnajua kitu au mjajua? Super Sunday haitakiwi watu ambao wameshaambiwa biashara Huku ndio anakuja pale, wale ndio wanajiunga. Waliojiunga wote karibia walikuwa wameshaambiwa biashara, si ndio hivyo? Ukidhani wewe watu wameita Super Sunday pale wafundishwe mfumo wa malipo na madola na bidhaa na mbogo ndio wajiunge, hali yako ni mbaya sana. Hiyo sio sehemu yake, si ndio hivyo jamani au? Sio sehemu yake. Maana yake pale kwenye Super Sunday watu kwa sababu wanadharau semina ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na wanadharau 101, wanadharau Alhamisi, Jumatatu, wanadharau, wanataka kumleta mtu wake mpya kabisa kwenye video Super Sunday, alafu akae pale asikilize. Ndio maana mimi siku zote najua watu ambao wanajiunga katika semina sio wale ambao wameondoka haraka, na kuna watu mpaka leo hawajajifunza ile lesson. Hivi unajua mimi naweza nikafanya semina mpaka saa 6 usiku na watu wakabakia. Watu ambao wanataka kujiunga biashara wapo tu wanabaki. Na watu hawajiungi kwa sababu wameelewa jamani, au? Watu wajiunga kwa sababu ya room presenter imani kwenye biashara. Kwa hiyo kama ulimleta mtu wako Super Sunday ili ajiunge, mwambie mwenzako pole. Mwambie tena pole. Ile sio sehemu yake. Maana yake siwezi kuwachukua watu kutoka Arusha ambao tunafanya marketing plan kila siku. Steve, kwani uko Songea mna marketing plan? Si mnayo au? Mama, hamna marketing plan kwenye kituo. Hamjifunzi bidhaa. Sasa mama, hujajifunza bidhaa huko Arusha. Wamekuja watu wa Arusha, raundi ijao wakaja na watu 200. Alafu kiongozi anasimama pale. Njia ya kwanza ya malipo ni kununua bidhaa. Sasa wao wamekuja kufanya nini? Hawa wamekuja kuongeza imani kwenye biashara, si ndio hivyo? Of course, marketing plan itafundishwa pale faster, haraka kwa watu ambao wapo tayari kugusa faster. Ila ile event ni ku recognize, kuona, kuongeza imani. Ni kufanyia presentation zaidi ya mbili tatu, ujaja nakupa ticket njoo. Ukija pale umeshaelewa kuhusu biashara, unakuja pale na huyu mdada, mjamzito alikuwa I said nimeelewa sasa. Mbona wajamzito wapo kweli? Si huyo huyo nimemwona. Lakini ulifanyia ulikuwa hapa ofisini alikuwa hayupo siku. Si ndio hivyo? Ulifanyia nyumbani, si ndio hivyo? Baadaye mwenyewe anasema, "Hey, nao wanafunzi wote. Huyo mwanafunzi kaingiza 100 na laki 3." Ah, I see. Ila anaelewa kuhusu biashara. Sasa pale ndio mwambie hivi. Kwa hiyo hiyo PV hiyo ni sasa hiyo PV. Maana yake si tumeelewa jamani au? Semina kubwa jamani, za kuongelea imani. Nishafundisha mimi kuhusu mfumo jamani. Duara la kwanza, duara la pili, duara la tatu. Mnakumbuka au mmesahau? Mmeshasahau nyinyi. Maana yake inaanza 101. Unafanya 101 au semina yoyote ya fursa kwanza. Unafanya semina yoyote ya fursa, hawa watu unawaambia umeshaelewa sasa, sio hivyo? Unawaambia kuhusu event kubwa ambayo iko hapa ambayo ndio Super Sunday au event nyingine ya kawaida hapa katikati ambayo ni nini? Ni cash flow class. Sio hivyo? Kwa hapa kuna 101 cash flow class. Umeelewa point hapo? Kwa hizi ni events, lakini hapa katikati hapa kuna vitu vya kumkeep busy. Inawezekana hii event ni Alhamisi, sio hivyo? Huko anafanya nini? Naambia, unaweza ukaja na watu kesho, alafu event na wewe nije kufundisha kuhusu bidhaa na dawa. Sio? Mnakumbuka jamani, au umesahau? Of course. Ukimwambia hivyo maana yake huyu mtu ukifanya 101 kesho, leo hapa ukamfanyia 101, kesho yake mwambie unaweza kuja na mtu kesho, sio hivyo? Nasema ndio naweza kuja na mtu kesho mimi, nipo tayari kabisa. Wawili, naweza. Haya, sawa. Lakini njoo na wewe kesho tuwapigie simu wagonjwa wako nikufundishe dawa. Si unaweza ukaja? Ndio naweza kuja. Anakuja yeye tena na wagonjwa wake wawili. Wagonjwa unauzia dawa. Sio hivyo? Unaelimisha kuhusu dawa. Wale watu wake unakaa nao chini, unaanza kuelimisha biashara. Unamwambia vile vile kama yeye. Alafu yeye unampitisha kwenye kitabu cha afya. Unakumbuka eh? Kitabu cha afya anajifunza kundi moja la bidhaa, alafu unakaa naye kupiga naye simu za wagonjwa. Sio hivyo inakuwa? Umenipata? Ukipiga simu za wagonjwa, watu wenyewe wanaambia hivyo, unaweza kuja mtu kesho anakuja. Sio hivyo? Kwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Ikifika Jumatano watu wanakuja kwenye event ya Jumatano. Sio hivyo au? Mnanielewa au nirudie upya hii training? Hii training nimefundisha mfumo kwenye system muda mrefu sana. Kwa nini tunafanya sisi eti Arusha tunafanya? Sisi tunafanya hivyo Arusha jamani. Tunaupiga hivyo Arusha pale. Ndio maana tunafanya tunapiga one one nyingi, baadaye wanakuja watu. Tunapiga one one hivyo baadaye tutakuwa kitu kikubwa. Sasa watu wengi hapa ni watu wa semina hii moja. Yaani yeye wiki nzima. Kwanza akipiga simu leo anamwambia leo si Jumatatu. Halo! Nakualika kwenye semina siku ya Alhamisi. Alhamisi, sio hivyo? Leo Jumatatu, kesho Jumanne, kesho Jumatano. Hadi Alhamisi, mbona mbali? Ukipiga simu mwalike mtu leo saa 8. Sasa anakuja hapo anafanyia 101. Ukishafanyia 101 hapa, unamwambia kesho unaweza kuja na mtu mwingine. Jumanne anakuja na mtu mwingine na yeye unakaa hapo unamfundisha dawa kidogo. Anaweza kuweka kwenye status dawa zake. Anaanza kupost kwenye magroup. Sio hivyo? Alafu unamwambia huyo mtu akienda kuja naye unafanya presentation.
Unakaa tena hapa yeye siku nyingine tena unafundisha, unapiga simu za wale wagonjwa wake. Sio hivyo au? Mnaguza dawa mbili tatu naye anakuambia kuna huyu na huyu na huyu na huyu. Sio hivyo au? Alafu mtu wake tena anakuja mpaka siku ya Alhamisi hapa umefanya presentation 15. Alafu ndio unapiga simu sasa, unaona watu siku ya Alhamisi wanakuja sasa. Unapiga pale unapiga kukaa nao wale unawaambia nyinyi Alhamisi unaweza kuja kesho nikaja nikakufundisha bidhaa na kwenda tena na mtu kesho. Anasema ndio. Unaendelea. Ndio unachokifanya. Kwa wale watu wote wale unawapa tiketi za Super Sunday, Super Sunday, Super Sunday na kesho wanakuja. Sio hivyo au? Super Sunday. Yaani kuanzia leo kwa mfano tarehe 27 ndio Super Sunday nyingine. Leo tarehe ngapi? Tarehe 10. Tuna siku 37, sio hivyo? Kwa hiyo leo yani kuanzia leo yani watu wameshapewa tiketi wengi sana. Kwa hiyo wewe una daftari lako la watu hapa ulishakafanyia presentation waya na tiketi. Kwa hiyo siku ya Super Sunday ikaribia, unaanza kuwapigia wale watu wote uliogawafanyia presentation ili waje kwenye seminar. Na wengine utakuwa nao kuanzia tarehe hii leo unao wanakuja kila siku, hawajajiunga ila wapo, wanakuja kila siku, wanakuja na watu. Janet, si wewe upo Janet. Wewe ulikuwa umeleta watu wangapi kabla hujajiunga? Hey, ni obvious ni rahisi tu haya mambo. Sasa unatakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tiketi zile huwa hazitoshi, hazitaki kutosha. Zinaisha tu. Sababu siku 37 ni nyingi, sio hivyo? Sasa unajikuta katika siku 37 hizi umewalika watu wengi. Kwa hiyo ikifika siku mbili kabla ya Super Sunday, unaanza kuwapigia wale watu ambao uliofanyia presentation ukawapa tiketi, sio hivyo? Alafu mwishoni sasa ukiwa desperate unaanza kupigia wale watu wengine ambao walikujaga hawajagi, sio hivyo? Kwa hiyo unawaita ili kule ukutane nao wakujue, ili uwaalike katika semina nyingine ya Jumatatu. Sio hivyo point yako? Jamani tunaelewana au na walostisha? Hiyo ndio maana ya hizi event. Ndio maana tiketi zile hazitakiwi, watu wanatakiwa walipie Super Sunday mapema sana ili wapate matiketi, ili wafanye movement mapema. Ndio maana kuna tiketi za ziada pale. Jamani tunaelewana? Wakija Super Sunday watu wako 30 ambao hiyo ni semina yao ya pili au ya tatu. Mungu wangu. Utakuwa uko hivi. Maana yake wamekuja na yao. Ona unakuona huko. Makofi kabisa. Jamani hiyo nzuri kabisa. Kwenye muziki uko pale mbele. So unajua una hela kwenye hiyo semina, una hela. Yaani lazima watu watajiunga tu kwenye biashara. Wewe umeitisha, umepiga mwingi. Ukiniambia mimi nimeleta watu 30. Watu gani? Swali zuri. Ni mara yao ngapi kusikia biashara? Hiyo skill inaitwa pambam. Mwambie mwenzako. Pambam. Panga mkutano baada ya mkutano. Kila baada ya mkutano ni opportunity ya kupanga mkutano mwingine. Na mkutano ambao unaupanga unakuwa ni mkutano mkubwa kama Super Sunday, umeshamwambia mapema. Alafu kesho yake na meeting. Kesho yake kuna meeting. Na kwenye meeting ile kesho yake una mtu mwingine anaweza kaja. Si ndio hivyo? Watu hapo mimi nashangaa na kuja hapa nakuta watu wengi wamekaa hapa. Mbona rahisi? Mimi nikiwa nafanya kazi. Nikija hapa niko busy, watu ni wengi. Hapa nafundisha dawa, niko hivi. Yaani na mambo ndio maana naweza nikaenda kwenye nyumba ya mtu, nikaenda kufanya seminar, kesho yake nikarudi tena, kesho yake nikarudi tena. Nikarudi pale wako wengi tu wanafanya. Simple tu hiyo. Baada ya miezi 6 nimevunja. Hivi inakuwaje huko hapa miezi 6 wewe upige GPV 5000 au 7000? Unapoteza muda, tunafanya kazi gani? Anayekukocha anakukocha nini? Mimi sielewi, nashangaaga sana. Sababu mimi ukiingia miezi 6 kwenye hii biashara, ndani ya miezi 6 unatoa unaibuka na point 8,000, buku 10, 15. Unakaa miaka mitatu, miwili, Mungu wangu. Si point 40,000 kabisa hizo. Simple. Skill hiyo tunajua watu hawa wawili. Mimi na ndo madola basi. Ndio watatu wa hiyo skills. Watu wengi hawa apply hizo skills. Jamani mnaelewa au? Unapomfundisha mtu wako mpya uliyemjoin sasa hivi, kuna kitabu kinaitwa Business Guide tunacho hichi hapa. Kipo ndani. Tunatumia hicho. Watu wengi hawawezi kuanzisha watu biashara. Mlipata? Hawawezi kuanzisha nini? Watu biashara. Unapomwanzisha mtu lazima umpe guide. Kabla hujabusta tangazo, hujaandika orodha, kitu cha kwanza nini jamani? Nini kitu cha kwanza nini? Dream. Usifanye biashara na mtu ambaye hujui anataka nini katika maisha yako. Hicho ndio kitu cha kwanza. Unakaa chini bwana. Basi. Nifundisha kuuza. We, kaa kimya kabisa. Sikatoto kale au? Unalia nini wewe? Pumbavu kabisa wewe. Sikatoto kale kachanga. Usimekaza leo au? Si ndio hivyo au? Niambie unataka nini? Anakuandikia pale. Mimi hicho hicho. Haya mwanangu ameandika vibaya. Unataka uandike katika wakati uliopo.
Anaandika pale haya haya, tunapanga. Kinachofuata commitment, sio hivyo au? Sio hivyo jamani? Lakini hivyo vitu vyote uviongee wewe mwenyewe jamani, basi sioni hivyo vitabu sasa. Where are they? Au hamna? Bogo kiko wapi kitabu sasa? Hicho hapa. Nilipata eh? Hicho hapa. Kutoka kuzindua jana sasa. Tukizindua hapa sasa. Okay? Hichi kitabu. Kwa hiyo hichi kitabu ni business guide, sawa? Ambapo mtu anajifunza kuhusu dream, anajifunza vitu vyote hadi orodha. Sio unapata point hapo. Unatakiwa umpitishe mtu katika utaratibu kabla hujamwanzisha biashara. Lakini mwambie mwenzako, lakini mtu yoyote lazima umzindue. Kumzindua maana yake kaandika orodha yake, kaandika kila kitu, kaandika, afu mnaanza sasa kulaunch biashara yake. Kuzindua maana yake mnapiga simu haraka kwa watu wake wengi, watu wenye tiki nne, nikiongea lugha nadhani watu waelewi. Watu wenye tiki nne ndio mnaanza nao. Ndio tunaelewana eh? Watu wenye tiki nne ni watu ambao wana mtaji, wana ushawishi, wanafundishika, wanajitegemea kimawazo. Hao ndio wewe unawapigia simu, unaongea nao. Watu ambao hawana tiki nne hao wenye tiki mbili, moja, yeye atakuja kuambia si wabaya au hawana mtaji, hawajitegemei kimawazo, hawafundishiki, halafu wana ushawishi. Sasa wewe anazingua au? Ndio tunaelewana eh? Kuna launch hiyo. Maanake unapomwanzisha mtu biashara inategemea sana kutengeneza momentum na yeye. Ukijikuta wewe mtu wako unamguide katika activity ambazo ziingize hela akaenda slow, maanake unapoteza muda. Ndio tunaelewana eh? Ndio. Tuko vizuri hapo au? Ehe, kwa hiyo kumwanzisha mtu biashara ni muhimu sana kwa sababu mtu mmoja anaweza kupata watu wazuri chini yake, lakini unamwanzishaje? Kuna watu hapa wanamwanzisha mtu, umeanza biashara leo, okay sawa. Tafuta 100,000 tuweke matangazo. Tuweke matangazo. Alafu tutapokea simu. Utauza. Utauza. Alafu huyo mtu hujui anataka nini. Alafu baadaye unaniambia hivi, kiongozi, mtu wangu afanye kitu. Nakuuliza, huyo mtu wako ambaye afanye kitu anataka nini katika maisha yake katika biashara? Mimi hata sijui. Maana huyo mtu hujui kwa nini anataka anafanya biashara. Maana umempoteza. Hapo nakuuliza tena, hivi kiongozi, huyo mtu wako anafanya kazi masaa mangapi kwenye biashara? Anafanya masaa mangapi? Masaa? Mimi sijui, si mwalimu. Sawa. Kwa hiyo mmekubaliana yeye anafanya masaa mangapi kwenye biashara? Mimi sijui. Sasa unampigia simu uje ufanye naye kazi. Na ujue anataka anafanya kazi masaa mangapi? Unaweza kummotivate? Hamna. Haya, je, huyu mtu ameandika orodha chini? Orodha Sasa anapigia simu watu gani? Ah, huyu mtu anajua kualika. Kualika, kuna kualika. Huyu mtu anajua kwamba kuna edification, kwamba watu wake ukimletea kuna edification. Anajua presenting, kuna presenting kwamba watu ambao wanatumia video, watu wakati wanafanya hivi, anafahamu. Ah. Mtu umemwonyesha biashara afa anakuuliza hivi. Una miezi mingapi? Mitatu, anakupigia simu. Halo kiongozi, kuna changamoto nataka unisaidie. Okay, sawa. Changamoto gani? Eti na mtu wangu yupo Kigoma. Sasa na mwelimishaje biashara Kigoma? Nakuuliza hivi, wewe una muda gani kwenye biashara? Mimi na miezi 6. Okay. Hivi inakuwaje huyo mtu ana miezi 6 hujawahi kumwambia kwamba ukikutana na mtu ambaye kuna video hii na hii na hii. Kama huyu yuko online natumia link fulani, sio hivyo au? Si ni obvious au?
Ndio.
Upo timu ya nani? Nipo timu ya Kifadulo Madandulo. Sema, nampigia halo Kifadulo, vipi? Mbona mtu wako afahamu? Ah, huyo mchovu huyo. Mchovu huyo, hamna kitu hapo, msumbufu tu. Ah, okay sawa. Kwani ndoto yake ni nini? Ndoto? Hata hajaji kwenye training huyo. Ah, naangalia kwenye system. Hebu nipe namba kwa wanachama. Mwezi uliopita pa Kifadulo Madandulo. Pointi 400. Kifadulo Madandulo, una muda gani kwenye biashara? Na miezi 6 na mwaka mmoja sasa hivi. Sawa Kifadulo Madandulo, Mungu akusaidie. Mnipata jamani eh? Unapomwanzisha mtu wako biashara lazima ujifunze jinsi ya kumguide aweze kufanya vizuri, na tuna guide sasa hivi, huna haja ya kufikiria. Vile vile kwenye bidhaa, unapofanya mtu wako bidhaa usitoe kichwani, kuna kitabu cha afya. Ukitumia vifaa watu wako watakuwa huru, watakuwa hawakutegemei wewe. Kwa hiyo hawatakuvuta nyuma. Si ndio hivyo au? Kila kitu ukipata tatizo fulani unaambia kasome ukurasa fulani wa kitabu cha afya, tumeandika kule bidhaa. Kuna watu humu ndani wanadhani ni ushujaa kumjibu mtu wako kila kitu anachokuulizia. Wanatakiwa kuuliza eti mtu wangu ana bawasiri, nifanye nini? Naambia, wewe ulikuwa unadhani unatakiwa kufanya nini? Hapo nadhani nimpe Post Relax, Probio 3 na Yunzi. Naambia achana na Yunzi, ongeza Novel. Hapo umetisha sana. Sawa? Okay, sawa, andika chini sasa hiyo. Kiongozi, mtu wangu mabawasiri, unaitwa nani? Naitwa Kukima Jumanne. Okay, sawa. Kukima, tulishaongea mara ya mwisho nikaongea ile swali kuuliza. Vipi yani kuandika chini?
Sikuwa nasema kuandika kiongozi, nikasema kazi yangu mimi ni kukufanya wewe ujitegemee katika biashara. Sasa una kitabu cha afya? Sina. Basi kanunua kile kitabu, ukishanunua njoo tutaongea. Afu unasema huyu Mwijage mkorofi sana. Mimi natakiwa ifikie kipindi katika maisha yangu nimejoin watu 3,000, sipigiwi simu na yoyote kwa sababu bidhaa sijui mauzo, sipigiwi. Nikipigiwa simu na mtu, halo kiongozi, kuna mbunge hapa nataka tuongee naye. Huo ndio utata uliobakia. Kila kitu kimeandikwa, si ndio hivyo? Na kuwa huru. Maana mimi naweza sasa nikawa niko busy na vipeperushi vyangu mimi mwenyewe, si ndio hivyo? Sina mtu hapa ambaye nataka nimnyonyeshe, si ndio hivyo? Vifaa vimeshaandaliwa, vipo vinasaidia kufanya kazi. Mimi kazi yangu ni kuwa busy na navunja. Kwa na join Queen of Sales na mimi nipo pale nimeongoza pale. Na mimi nachukua zawadi yangu. Vipi? Kwani mimi sitaki kuwa Queen of Sales? Top recruiter na mimi nipo pale. Sitaki na mimi mtu eti nimemjoin ndio ananiuza kila kitu yeye. Mimi nataka niwe napiga mwingi. Siri ni kwamba personal momentum haizidi team momentum. Si ndio hivyo? Kwa timu yangu tangu changa naifundisha itumie vifaa iniache mimi niwe huru. Ndio maana system maana yake save yourself energy, time and money. Nimewaanzisha watu, nimekaa nao mmoja wa mwezi mmoja, nimewafundisha kutumia vifaa. Nikiwa nafundisha dawa, nawaambia vichukue kitabu cha afya. Haya, wewe soma hapo, tunajifunza leo bawasiri tu, sawa? Ndio, haya soma. Una kitabu cha afya? Sina kiongozi. Haya, toka kwenye training. Nataka watu wote wenye vitabu vya afya hapa. Kiongozi mkorofi sana. Sio mimi mkorofi, ni kwamba nataka wale watu wajitegemee, nisiwe mimi. Mimi sasa sana napigiwa simu kwamba eti halo, bawasiri natibiwaje? Halo. Wewe kiongozi una matatizo. Watu wako hawana vifaa. Maanake wale watu wako hawana nyenzo. Wanasukuma jiwe kwa mikono. Ukiwa na nyenzo maanake unafanya pap litaenda mbali, si ndio hivyo? Maanake timu yako haitumii nyenzo, umepigwa pale. Umerostika. Eti na mtu wangu wa Kigoma. Kuna linki na kutumia utamrushia ila hii hapo linki. Sawa. Alafu umemtumia. Nimemtumia. Uliongea naye nini kabla hujamtumia? Mimi nimtumia tu. Umepigwa hapo, hamna kitu hapo, nakuelimisha. Baada ya hapo nakutukana na kutukana na kutukana na kuacha. Nakwambia kama ni mtu mzima atakwambia tu mama, haya sawa sawa. Kiongozi, mbona unipigie simu? Naendesha hapa, tutaongea. Kiongozi, mbona unipigii? Nipo na kunya. Nataka jogo, choo ni kigumu sana, nitakupigia. Kiongozi, naongea na mtu gani hapo? Hamna kitu hapo, napoteza muda, sio sehemu sahihi. Najua viongozi mjifunze kutumia sehemu sahihi kwa watu sahihi. Usipopata gari atakuaibisha, atakwambia kiongozi mwenyewe gari gani lile? Huyu kumbe yeye ulikuwa unatumia muda mwingi kumfundisha, kukaa naye, kujibu maswali naye, kwa sababu ulikuwa hutaki kumwambia usio na ndio maana mimi sema na expand your mind. Nikirudi tena, huna diary, huingii. Utakuwa mzigo. Kiongozi, nifundishe kuuza. Na kufundisha pale njia ya kuuza nzuri sana. Alafu unapokea simu 100. Alafu hunaga diary ya kuandika wale wateja, una procedure sasa. Kuna kitu pale. Unaweza kuvunja rekodi wewe, kupokea simu nyingi, kupiga masimu mengi ya ajabu, kuvunja rekodi. Unavunjaje rekodi huna vifaa? Mwijage anasema tuna vifaa vingi. Sasa wewe, mimi nataka watu wanaovunja rekodi. Kama wewe una diary, maana yake wewe ni mchezaji mpira, una viatu. Sio hivyo au? Upo uwanjani unasema, na mimi mbona ni mtu na mimi? Upo za hapo unapasha upo hivi. Nataka mimi nicheze. Unacheza nini sasa? Wachezaji wa vifaa ndio wanaingia uwanjani. Wewe vipi? Mbona madaktari wanavaa madude yao na makoti na kila kitu, inakuwaje wewe unakuja hapa umetembea tu kama ni mwanaume upo za hapo, upo hivi umetembea huko upo tu. Mwanaume upo za hapa. Unakuja hapa una kifaa upo tu mwenyewe na swali yako ya hapo upo hivi. Unajua unaupiga mwingi mwaka huu. Upo humu ndani, vifaa vya biashara ni nini? Unatakiwa uvae vizuri. Unavaa vibaya kila siku. Raba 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 hivyo single day. Unapewa nafasi sasa kwa sababu nimekufundisha kujenga momentum. Pa pa pa, umekaa na mtu umemwandikia orodha, umeweka four checkers pale, watu wenye tiki 4. Wa kwanza ni nani? Mzee mmoja mwenye tatizo la afya. Alikuwa nani? Waziri mstaafu. Aya. Halo kiongozi, naomba twende wote. Wewe vipi? Vaa vizuri. Yule waziri hajui kama wewe ni mchovu. Sio hivyo hapo? Anajua kama hujui hapo. Maana una confidence. Unaga suti yako moja ya mauaji. Wewe unaga suti yako ya mauaji. Kuna viongozi humu wamo na najua wale viongozi hali zao ni mbaya sana sasa hivi. Eti mimi sivai suti bana.
Na mwangalie yule kiongozi, hamna kitu hapo. Kiazi hicho. Hapa mna vile hivyo mjika mjika tupaka. Niambie mshikaji wangu bana. Tunaupiga tunaondoka, hamna hapo. Naenda kwenye apartment yangu nakaa mwenyewe hapo, hamna manyao. Peke yangu. Nataka nije kwako. Huyu hamna sio mtu sahihi. Oh, vae suti kwenda kupresent kwa watu wa maana. Four checkers pale papa papa, watu wanatiki nne pale. Wazuri kabisa wale pale. Umevaa vibaya, unaenda pale kupresent. Unataka uonee huruma. Unaoneje huruma? Vaa vizuri, kuwa presentable. Nenda pale, unadhani kuvaa vizuri ni skill hiyo. Dressing for success. Utaki. Alafu unataka tunakupiga mwingi. Huwezi kupiga mwingi bila kulazi standard za kila kitu. Siongelei tu hapo kusoma kitabu kimoja. Kama wewe hujui Kiswahili, soma kitabu vyote vyenye unao ukaenda unapiga momentum. Sio hivyo? Unajua saikolojia ya mteja, timiza ndoto yako sijui. Si umesoma vyote. Ni mbaya yani, unasema mimi niko fit sana. Taua sana mwaka huu. Huyo mtu ndio yuko ready. Tumia tools, usifundishe mtu wako bidhaa kama hana kitabu cha bidhaa. Unataka tu kuwa noma. Sikiliza, we femicare ni nini? Una meza, unamuua mtu wako yule anakuwa anadhani wewe ndio source of information. Tafuta another source of information yeye kurefer, sio wewe, ili wewe ujitoe sasa, yenyewe ifanye kazi, ili unaondoka unakodi apartment yako, unakaa pale Danili huko Zanzibar, unalala miezi miwili, umeumizwa moyo na bibi wako, unalia. Ikifika asubuhi unaenda inanili kwenye maji unaogelea, ukiangalia system pa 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 pa, volume zimepanda huko. Unaingia tena, unaenda unakula, unarudi unakaa. Alafu unafungua system. Mwezi huu dola 15,000. Sasa nende Dubai tu sasa. Nikae Dubai. Kweli nimeumia sana. Ukiingia kwenye system unakuta bado ya 15. Mwezi huu nimekula kwenye biashara kwa sababu watu wako wote hawakutegemei wewe. Wanajua kabisa kwamba tukitaka kujifunza dawa tunasoma kitabu cha afya yako. Tukimwonyesha mtu biashara tunaanza kusoma The Game Changer Business Guide, ipo hapo. Ukienda wewe nyumbani una haja ya kuwepo pale, mtu wako anaweza akachukua akaweka flash akaangalia video ya biashara inayolipa, akatumia shuhuda zilizopo za Agnes Mtete na nini, akawaclose watu wake. It's not about you. Wewe unahusika sehemu moja tu kwenye Super Sunday na event za Alhamisi. Watu wako wanakaa wenyewe, wanaeducatiana wao kwa wao, wanajifundisha bidhaa, wana grow, shuhuda zipo. Yaani wewe umerelax. Kwa hiyo unatembea, kuna siku moja isiyoeleweka utajikuta upigiwe simu na mtu yoyote. Upo umetulia. Sasa mbona watu wangu hawaniulizi chochote? Ujue hapo biashara yako imeanza kuzidi. Kuna watu hapa wao ndio biashara zao. Maana umeajiriwa na biashara ya Besuma, huna system. Huo ndio mfumo. Mfumo ni kufuata script kupiga simu, mfumo ni kutumia bidhaa, mfumo ni kutumia flash, ndio mfumo. Usipofuata huo mfumo umefika kwenye biashara. Unapenda sana kukaa na watu muda mrefu, unawafundisha nini sasa? Vifaa vipo au? Muda wako wote tumia katika income generating activity. Tumemaliza hiyo. Tumeelewa hapo au? Kwa hiyo hichi kitabu kipo hapa. Kwa hiyo sasa hivi hapa kuna nini wapya watu ambao tumeweka kwenye magazine. Tutaanza kutumia hizi magazine, lakini kuna watu wapya ambao wapo kwenye magazine ambao mtawaona sasa hivi magazine sasa hivi. Unipata? Ziko tofauti. Hapa mbele wanakaa Jacaranda Platinum Members 2. Watu ambao ni senior Diamond and above wameweza kufanya hivyo kwa miezi 6, watatangazwa na kampuni. Mtu yeyote akiweza hivyo atakaa hapa mbele. Tunaweka watu wanao perform tu sasa hivi. Okay? Tunaendelea. Huku imebadilika. Shuhuda. Shuhuda zitakuwa ni za wale watu tu ambao wamepata safari na magari, na watu ambao ndio shuhuda zao zinakuwepo hapa mbele. Kwa hiyo kuna story, hadithi za watu hapa waliopata safari na magari, wote watakuwepo hapa, wote wako hapa. Halo. Unapojenga biashara yako, hadithi ni silaha. Tumia hadithi za watu wengine. It's not about you. Umekutana na mwanafunzi, tumia hadithi ya mwanafunzi. Umefanya mfanyakazi, tumia hadithi ya mfanyakazi. Umekutana na mtu kafukuzwa kazi, tumia hadithi ya mtu aliyefukuzwa kazi. Hadithi zinaletwa na watu wengine. Halo? Ni vifaa, okay? Haya, hapa kuna story ya kampuni inaeleweka, iko wazi kabisa. Bright Future hiyo hiyo hiyo, ukisoma unaelewa. Si ndio hivyo au? Ukija hapa, okay? Kiwanda, viwanda hiyo. Kampuni ilipotokea kama kawaida, mnaijua hiyo. Si ndio hivyo jamani? Okay, mnaenda mnatembea. Okay, magazini imebadilika. Sio ile. Kama magazini imebadilika, mwambie mwenzako kama magazini imebadilika na mimi niko tayari kubadilika. Yaani hata magazini imejua inatakiwa ibadilike afu wewe bado uko vile vile. Ish, hata magazini imekushinda Nasma. Magazini inakushinda Nasma. Magazini eti Shimeni. Hebu muangalie, mwambie mdogo wake mbadilika basi mwambie.
Kwenye familia yetu sisi tuna wini. Kwa familia gani wewe? Ah ah. Umeona? Angalia, umeona hiyo? Haya, tunakuja hapa. Kama kawaida magari, picha zile kama kawaida. Aminata tumemweka kwenye gari lake. Magari, umeipata? Okay? Nyumba kama kawaida, stories zile zile. Tunaenda sasa. System yetu tumeimprove, imebadilika. Watu wengi wanaanza biashara. Mimi nasikitika sana, nafika nakutana leo umeanza lini? Mimi na wiki moja. Unanijua mimi? Nakusikia tu. Kiongozi, bwana mimi sijui nafanyaje sasa? Na bado nasikitika. Oh, nimefeli hapa tayari. Yaani huyu mtu hajui yani. Sema nimepigwa sana sana, nimerostika hapo. Kwa sababu huyu mtu aliyemwanzisha biashara kamwanzisha vibaya. Na huyu kamwanzisha vibaya vibaya vibaya. Kwa hiyo amerithi kitu ambacho ni kibaya. Mimi ndio nimefeli, sio yule mtu. Hawa leaders wangu hawajafeli, mimi nimefeli. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka system. Vifurushi vimepanda, vimekuwa sio vile, tunakuwa tuna vitu vifuatavyo. Kwenye vifurushi hizi hela zilizoongezeka ni kwa ajili ya kitabu cha afya. Umenipata? Hicho ni lazima kwa nacho mtu kwa sababu kinamsaidia mtu kujifunza bidhaa na kugrow. Tuna flash ambayo ina shuhuda zote. Kila kitu kimo mle ndani na kina video ya biashara. Maana yake ile flash ukicheza sehemu yoyote, watu wana nyumba, sio hivyo au? Unamwonyesha mtu biashara, afu anakisha anakuambia mume wangu ameniambia biashara ni mbaya. Kwa sababu hujui kumuelimisha. Alikuwa anataka achukue flash, angalia sasa. Sasa naona au? Okay? Mle ndani kuna vipeperushi 50. Lazima mtu awe na vipeperushi 50. Sasa naenda kupromote au? Umenipata? Hizo ni tools ambazo lazima mtu awe nazo sasa hivi. Kwa hiyo vifurushi itakuwa imebadilika kidogo sana, imeongezeka kama sijui 25,000, sijui 20,000. Umenipata? Ambapo hiyo ni tools za kufanya biashara. Kuna watu wengi humu ndani watata sana wa kupiga roba na kuwajoin watu. Wanapiga roba tu. Hivyo hivyo, ingia tu ingia. Anajisikia vizuri akimwona mtu kwenye system yake. Alafu sasa kumuunga mtu ni rahisi. Kila mtu sasa ameunga mtu. Mtu akianza biashara nadhani kuunga watu ni kazi sana. Akifanya fanya anagundua kwamba ishe kuunga watu ni rahisi, ila watu hawafanyi. Huyu amekuwa kidogo kidogo. Kuna watu anapiga roba mtu ajisi tena anasema mbona sina mkia hapa. Hapa anataka naye anajiangalia, na mimi na mtu hapa. At least hapa anakuwa na mtu mwingine hapa. Na mimi naye hapa. Nao wawili sasa hivi, miguu miwili. Anajisikia vizuri. Kumbe kumuunga mtu sio ni rahisi. Changamoto ni kumfanya mtu afanye vizuri. Sio kujoin. Ndio maana mimi namwangalia na kuangalia, mimi nikitaka nikiwa najenga mguu mpya. Na wajoin na wajoin na wajoin afu niko hapa na wacheki. Nawapa majukumu. Nawapa majukumu. Nakuwa naangalia tunazunguka. Nampa jukumu na mtest. Natafuta ni invest wapi energy. Sio hivyo au? Nakuwa naangalia. Nawaweka. Naona huyu anakuja kuja huyu. Okay, ndio naingia sasa. Tupo pamoja? Okay, kwa hiyo hapo kuna story. Kwa hiyo hii hapa ipo tofauti sana. Vitu vingine vimebakia vile vile, kila kitu vile vile. Hii tumeelewana jamani? Kwa hiyo hii ndio nini? Si, magazini mpya. Kuna watu wapya hapa ambao stories zao zimeingia huko kwenye nini humu ndani. Si umeelewana jamani? Hao watu. Lakini sasa kuna watu wengine tutawalaunch sasa. Mada akifika tunawaingiza. Tumeipata point yangu. Tunawalaunch rasmi wanaingia kwenye nini? Kwenye magazini. Jamani tumeelewana jamani eh? Hiyo system ndio imebadilika. Kwa hiyo manake Super Sunday nimeelezea. Tunapoanza kufanya seminar hapa Mwalimu House siku ya Alhamisi itakiwa kuna seminar. Siku ya Jumamosi na Jumapili itakiwa kuna seminar. Ndio maana siku ya kesho asubuhi nakutana na upcoming leaders. Sio upcoming leaders hapa au?
Ndio.
Alafu jioni naenda kukutana na top leaders nyumbani kwangu. Umeipata point yangu eh? Tukisha discuss tumemaliza sasa, tumemaliza hiyo mambo. Tumetulia, tumemaliza. Hapo na sepa zangu tarehe 12 huyo mnione hapa. Tarehe 19 narudi. Ila sio kwa kuendesha gari.
Ndege.
Naenda pale kwenye hiyo sherehe, narudi tena. Naendelea, nakuja tarehe 27, si basi au? Tumeelewa jamani? Tuko vizuri jamani? Bila shaka mmeelewa kuhusu momentum, sio hivyo au? Kuna mtu yote hajaelewa chochote? Mama umeelewa mamangu? Mzee umeelewa? Brother umeelewa? Ehe, mwingine nani? Umeelewa? Maida doctor umeelewa? Ehe, mzee wa Songea? Umeelewa? Ehe, umeelewa? Basi hiyo ndio momentum sasa. Watu wengine wameelewa jamani. Mimi nimemaliza, ndio bado karibu mimi nimemaliza maisha hiyo. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka nione niwaambie hivi. Umepata kitu au?
Piga kelele kwa CBO.
Basi.